First story tunaenda kubonga juu yake ni story ya nini, David Moya. So kwa wase hawajui David Moya, David Moya anakuwaga ni dancer. Ni dancer moja I think alipopularize sana hii ngoma ya Mario na Jovial. Yeah, so he'd come there, do his dance and yeah. So apparently, so at some point aka open up, I think it was a barber shop stroke salon stroke massage parlor, I don't know, it was something close to that. Alafu saizi inasemekana,
Njo isapere kumoyo nini
oh, kumoyo niku, yeah, ni kufanya nini?
Kumoyo. Massage.
Oh, kusisi kumoyo ni kuanika.
Okay.
Yeah, unless nimepotea rada jo, but ni hivyo. So inasemekana David Moya, hii whatever aliopen, hii biashara aliopen hiyo, that spa, let's call it a spa, it was being funded by his mpango wa kando, who apparently was a sugar mami.
Okay. Okay.
No, it's by a sugar mami. Na confuse mpango wa kando na sugar mami. Mpango wa kando ni side chick. Sugar mami, it's not necessarily a side chick. Sugar mami can be the main chick, si ndio? So kuna watu wamekuwa wakimchekelea, kuna watu wanasema oh, so nachukuaje hii story, like hii story ya David Moya? First of all, do you think it's true?
Is he married by the way?
No, it's a young dude. David Moya is young. I think he's in his early 20s.
Nimecheki hizo mavideo, nilikuwa nazicheki asubuhi.
Yeah.
Sijui walking in and out. By the way, Wakenya wamekuwa na kiereere. I think avenue za kushare, za kukufollow sahii, maybe hata ukatembea tao, maybe kuna jamaa na kurecord akituma tu kwa these Telegram channels.
Yeah.
But okay, with that said, Sunday nilikuwa na plumber, alikuwa anitengenezea sink ya kitchen.
Yeah.
Then we were talking about pastor siku hizi with our wives, you guy watuli, na akasema tuanza kubonga about kuwekwa, 'cause kuwekwa kama uko na sponsor sponyo. Akaniambia, "Mi sikudanganyi, Ian, me I have three kids, you guy, na nikapata mpenyo.
Yeah.
I don't care chenye mnasema." Hati ataichukua kaa biashara.
Yeah.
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 So for, well, kama ni love, if he, na Moya ni mtu wa kumake moves, na kama moves zake zilimpeleka in that direction na inapunguza bill zake, it's not a crime.
Yeah. Yeah. 'Cause yeah, it's not a crime, man.
First of all, it's not a crime. Yeah.
Alafu sehemu nyeti, unajua kama unapatianaga sehemu nyeti for free, ukipatiana na upatiwe kitu, unajua like shughulika. Unajua yeah.
Most of us give it for free, man.
So semaga the real enemy ni poverty. Unajua poverty is the real enemy.
Yeah.
I think hiyo ni kitu moja ile wase usahauigi. So and we all, ikikam to story na sehemu nyeti, sisi wote, I think unakumbuka hiyo joke ya Rapture back in the days, ile Rapture alikuwa anasemaga sisi wote ni sex workers.
Nope.
Unakumbuka hiyo joke?
Yeah.
I don't remember if even the dude remembers that joke. Kulikuwa anasemaga like to some degree sisi wote waga sex workers, because as a dude una work so hard in whatever you do ndio upate sex, si ndio?
Yeah.
Dem on the other side anaweza tumia hiyo sex beauty yake and what plus sex yake kugo up ladder kabisa. So to some degree sisi wote ni sex workers. Sikumbuki hiyo joke, ziko like over 14 years ago, but I remember I used to laugh kabisa. Sijui kama Rapture mwenyewe anakumbuka joke yake, because he also forgets his jokes, eh?
We ask him tomorrow. Eh?
Yeah, tutamuuliza juu hiyo joke yake. But so ikikam to hiyo, nikifikiria juu David Moya, he's young. That dance that he used to do, personally sita kudanganya, sikuwa na understand mbona inabamba madem hivo, acheki, because even with my old bones I feel like I can do it. Unajua, I don't know, but I feel like una understand kuna moves nikionaga najuaga 100% siwezi.
Yeah.
Like nikionaga amapiano, ai, siwezi. That all that whatever shit niende, ai, after hapo ndapelekwa hosi. So 100% I can never do amapiano, but zile dance zake nilikuwa na feel like I can do them. Takes nothing away from him, but yeah, hizo whatever he does. But now for some old woman somewhere to look at that dance and she starts like her nini kuwe kama like the way ianze kuproduce plenty amount of juice, vile nani usemaga inaitwa MC Lyte, good for him.
Okay. Yeah.
If through that she decides now she's going to even open a business for him, I can just shake his hand and be like, "Hey, Buddha Joe," because even as I'm shaking his hand, I'm sure that hand has been used for better things than being turned to Pamela. You see? Yeah. So yeah.
But for him it was bound to happen. Hii ni scandal yenye, 'cause yeye sana sana kazi yake, after the dance alikuwa na surprise madem na flowers. So it was what he was doing after the moves, because everybody, of course, alikuwa na move poa na nini. Pia nilicheki he does choreography. So but hiyo kusurprise, eh? So everyone was waiting to, ilikuwa kama ni kitu nafaa kuattach kwa surprise zako, and then you don't have to be there. Ye ndio ako wapi? Alafu naweza pata most of the dudes wana try ku please watu wao kama wamekosana, and then this dude is famous, yeah? Pia utatokea kwa platform yake. Of course alikuwa naenda ki get attraction from a dem, na kwa nini masugar mummy wasimdandie? It was bound to happen. And I'm sorry kama amebustiwa na amelose hizo shit.
Afu
I'm sad for him. Yeah.
Mi lakini hakuna vile wanaanzisha biashara hapo. Hii time tunapendana, make sure umeweka jina yangu ka one of the owners. Hautaniweka tu hapo ati, "Oh, hii ni yako," na hakuna jina yangu. Lazima. Hata kulikuwa na A&L Hotel jo, usiniletee za ovyo jo.
Yeah, man.
Yeah. You remember that one?
Yeah.
Usiseme kitu, acha tuendelee. So ikikame back to story ya Moya, una feel nini kama wewe kuna msee ametumia hiyo jina ni Gigolo, niko ni Evans, Evans Graphics amesema ni Gigolo.
Gigolo.
So ukiwaka gigolo fulani, uko allowed ku have bad days kwa kitanda?
Yeah.
Yeah. Like them vile ni waitanga ka antika waharia fulani, alafu unaenda pale unampatia just 1 minute of honest work.
Yes. Yes. Yes, you got. Yes. Yes. Yes.
Yeah, okay.
You know why? If the funds are low, because unajua kwa gigolo is fun driven, man. Yeah, you can't jiggy. You can't jiggy na hajaangusha machoa, you guy. Yeah, you guy kama amezoea kukupatia, karange uzunguke nako, na maybe amekupatia nini, amekupatia fielder one day, and then you're back kama pocket money. It's just siku hizi, by the way, there are crazy things happening, eh? Unapata kuna dudes wamewekwa on retainers juu ya sekete tu.
Yeah. Hiyo kwa nini sikuwekanga on retainer jo? Vile mi nilikuwa najitolea yani.
You guy, you are fucking with the wrong time.
Yeah. Mi kuwa najitoleaga sana. Mi husemaga nini? Mi husemaga hivi, eh? Nisha disappoint watu kadhaa, si ndio? Na kitu funny ni naweza kumbuka watu nili disappoint.
Of course.
Like clearly. Why? Because on the normal average day niko najitolea muhanga hivi. Najitolea muhanga. Like a good honest, unajua like yeah. Yeah, itakuwa si maybe round zile anataka, anaweza kuwa anataka maybe round 4, mi nimpatie maximum ya 2. But ama nimpatie just a good 1 hour, yeah. Unajua? And that was me. Na mama wazee wazee hiyo time a good 1 hour ingekuwa good for them. Unajua like just a good wamezoea mzee yuko like, oh, benduka tengeneza mtoto lala. So nijitolee hivyo. So with that in mind na understand why mimi now nikiangalia hivyo nasema if I'm getting paid I need to put in more effort than when I'm not getting paid. Kwa juu ile time sisi wote wawili tunalipana na raha. Na kuna ile time najua, hapa nikimpatia hii raha nitatoka. Yeah. So kuna hiyo, yeah.
Okay.
Alafu the skills have to start somewhere jo. So the skills have to nini. So huyu dem pia anafaa kuunderstand kwa nini anaenda kucheza na madem wa young. But sawa madem wazee watakagi hiyo, wanataka go ku exclusive. Na go exclusive ni hard jo.
Yeah.
Juu ka saizi hata kuimagine ka gigolo kangu, unajua ka gigolo kangu kanaweza kuwa how old jo, katakuwa kako maybe kako ka 60 jo, yeah?
You guy kako 60. Kaka 60 jo.
Ka 60 ka 70, alafu anataka ati ku exclusive, yeah, itakuwa hard jo.
As in.
Yeah, 'cause once in a while nataka at least nipate
You guy, unajua pale mkienda ngono mnatumia apparatus.
Yeah.
Unampima nini BP. Yeah?
Yeah. 'Cause pia unaweza mpeleka mbio alafu abaki amededi.
Unaenda unamweka hata oximeter juu.
Yeah, unaweza mpeleka mbio abaki amededi.
Hadi una check sugar levels.
Yeah.
The sugar mami. Ah.
Yeah, yenyewe jo. Oh. Alafu nachiki Mogai Githothero anasema zaidi ya raundi moja ni show off. Kiasi mufeel hivyo, but ina depend pia na age whatever yake, 'cause ka uko young una need hizo nini mob, 'cause bado hauna a certain level of skill. Unajua bado hauja discover ile, unajua ile place waga confusing kiasi. Na kabla ukamu discover kuna kitu kako hapa nje unaweza cheza nako na ufanye kusahau.
Nako before uzame.
Yeah, so kuna kuwaga na hizo vitu, alafu unajua hawatakagi kukuambia.
Eh.
Unapataga mmoja ndiye atakamukushow. Kama ulikam kudiscover?
Na ukiipata si ati
Wewe hakukushow? Mi ulikam kuidiscover aje kwanza? Na usitaje juu YouTube siku hizi wako na za ovyo. Ulikam kudiscover aje zip?
Kale kazi. I think nilikuwa nime hiyo time juu.
'Cause miko na kwa nopo, unacheki kwa nopo, unacheki demu anacheza nao, ashindwa kwani anacheza na hii kitu.
Eh, hata mi nimekacheki hapo. Eh.
Unacheki. Hasa ukikam in real life, demu wa Kenya hachezi nayo. So unashindwa yeye. Till upate ule mmoja ule ni mang'aa bin mang'aa.
Of course, of course kuna huu mang'aa mwenye alikalisha chini kama daro.
Yeah.
Yes.
Oh.
Yeah.
Okay.
Na akanisema, "Repeat this after me from today, from today."
Thou shall always touch.
Yeah.
Thou shall always touch. Okay.
Yeah, you guy.
Okay. Ndio kaidiscover. So alafu hizo ndo
So after that ndakuwa Mr. Bean.
But sasa unafikiria mseka David Moya, unafikiria sha discover? Because I think he's a young dude. Like what age? I'm trying to find out his age. Because unajua mtu akiwa young, mtu jua katuni ingia pale, tandika na nguvu yako yote, jipe shughuli. Haujuagi kuna easier ways to do these things.
Anaweza mpatia benefit of doubt.
Yeah. 'Cause ukidili nao madha wazee lazima ujue pale hiyo kitu iko. Kwa sababu unajua hataki, wanataka tu kufika mwisho, hataki story mob ati. Unajua dem young at least iko na nguvu ya kumbend bend hapo nini. Hao wengine wako na nini. So tukigo back to hiyo story yake, yeah, ati vile ana sell hii spa, the fact that he's even the one saying the price that he's selling it for, inamaanisha hii story wase wamecome up nayo ni fake.
Ati die on it.
Yeah, ni fake. But still hata tuseme kaa si fake, mi nasema good for him. 'Cause we try to imagine the amount of dekis kwa hii world, alafu huko tuna ile deki moja unalipwa. Like that's something to be proud of, unajua.
Yeah.
Yeah. The only way naweza sema ni ikiwa hivyo, unajua unafaa kujitolea tu. Hey, buda, unafaa kuwa unajitolea, una make sure you are eating right. Unamwambia gajua akupatie do ya kwenda hosi, usiwe unacheka blood ina flow vizuri. Mpaka unauliza nikitaka damu itembee kwa kiuno nafaa kufanya nini?
Asubuhi you guy. If
Yeah? Mpaka unakuwa na tizi za kiuno. Unajua tizi za kiuno tu. Yeah, unacheza.
You get asubuhi unaamka umechapa 4 kilometers.
Yeah.
Ra. Eh?
Akikuja pale unampigisha nduru ingine.
Ma cabbage. I hear cabbage is very good.
Oh. Cabbage.
Inaongeza maji mwilini. I don't know.
Sasa ukisikia cabbage vile uaga, tukiwa young, kusikiwa young unajua vile anasemaga hii kitu kuiunderstand, hii kitu mademo wamebeba kuiunderstand waga hard sana. 'Cause tukiwa young nakumbuka nikisikia fala fulani kiteta, mimi sipendi nyarukuyu. Nyarukuyu ukiingia pale amekula cabbage, maji mwingi, maji mwingi kwa ile kitu. Mimi kuna hiyo maji mwingi ndio nafurahiaga. Hai, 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 hai. Yeah. Mimi nikiendaga ile area, alafu ni find out ni Budalangi. Hey, Buda jo musemaga.
By the way, yeah. Ama that's
When it's Budalangi, hey, nakuwaga jo. Hey. Mimi napendaga ikiwa Budalangi jo. Hii story ya sijui nipeleke Mandera, Garissa Z.
Okay.
Nipeleke Budalangi nipotee huko.
Okay. Juu that explains it, because kuna time ulikuwa son of Mau Mau, you guy.
Yeah.
You were just in the Mount Kenya region.
Yeah, I was in the Mount Kenya region for a very long.
Eh?
So unacheki mpaka ng'ombe gatu nikisikia watu wakisema ati Mount Kenya watu wajui sekete, nasema kichwa chako ni mbaya jo.
Yeah.
Watu wametuwakilisha sana. But sasa nao tukitoka Mount Kenya tuende Lake Victoria kidogo. Ulisikia hii raya yetu jo inaitwa Amerix. Majuzi imedo post fulani ikiambia watu, unajua ile vile mimi huipendaga ile creamy.
Apparently hiyo creamy inakuwaga inaonyesha ni ugonjwa. Hii raya jo bongaga stori zingine.
Yeah.
Alafu unajua ni one of the most followed people hapa Kenya. I think one of the most highest engagements. Inamaanisha akianza kupost two videos atatengeneza do. Unajua hivyo 'cause saizi Twitter wameanza kupay creators, eh?
Yeah.
Yeah, mpaka nafikiria jo tunaanza kufaa kuanza kurusharusha vitu twa iko nini tuone ita.
Yeah,
Lakini ndio upeiwe ka creator lazima pia ukuwe umepay ile $8 ya kupata ile tick.
Oh, yeah, tick.
So huwezi peiwa ka creator kwa hujalipa hiyo nini. So either ufikisha a million followers ama ukuwe umefikisha nini.
1 million. Oh.
Lazima ufikishe a million ndio upatiwe a free nini. Not hiyo, lazima ukuwe umefikisha a million.
Oh, okay. Oh. I thought ni monetization.
Ah, zi. Ufikisha nini. So huyu msee kuna kitu aliandika hii wiki juu ya madem. Maleo madem waga wanaangusha nini ya white. So one thing ile alibonga juu yake ni smell. Of course smell tunajua. Like, but ile time iko smell ikuwagi white. Inakuwaga imeanza kuwa like beige beige, yellow yellow, whatever whatever. Unajua? So hii dude iko among the 1000 Twitter accounts globally. Si ndio? Because iko na 1.3 million followers on Twitter. Anadanganya wasee anaishi place inaitwa Minneapolis na iko Kenya. Of course msee mwenyewe hutumiaga picha ya Martin Luther King. But kuna hii kitu alisema jo. Alisema juu ya nini jo? Ilikuwa last week. Na nilicheki tu nikaanza kucheka. Hii raia ilisema jo, ati dem aki au madem produce plenty amount of juice lakini anatokea kika milky apparently ni mbaya. Na hiyo ndio fanyaga mimi na chizi jo. Hiyo ndio fanyaga jo na feel like. Hiyo time hata inasemaga Ruto ongeza ushuru. Wewe ushuru umeweka ni mdogo bwana. Ongeza ushuru mwote. Yeah, so alisema kitu close to that.
Yeah.
So I don't know about this dude because I think he's a quack doctor. But now he's popular. Unajua, because I feel like the boy child, especially in Africa, kuna time mu understand the anger of the boy child in Africa. So na understand kwa nini msee kama Amerix anaenda pakiwa popular. Because if you're a boy child in Africa, kuna ile aspect ya joblessness. Unajua you face joblessness every day.
Yeah.
And if you're facing joblessness, vitu zile zinakuwaga free kama unajua ngono zinakuwa harder kuattain, especially with the girls you want.
Yeah.
Kuna wale tu kakiatu fulani kana kutaka na ukataki, inakuwa ni easier. Ama taka si dem si kiatu ni dem haupendi nini zake but anakulike, au ndio una get ngono kutoka kwao. Lakini wale mademu unataka maybe juu haujafika certain level of success, we mwenyewe unajidoubt. Unapata maybe unamget, but we mwenyewe unajidoubt. So after some point unaanza kuwa
'Cause pia ghetto watu huoana.
yeah.
So
But nasema after some point utakuwa angry at girls.
after some point, yes.
Na ukiwa angry at girls, you'll start looking for men with the same sort of mentality. So utabaki umeangukia lambistic hapo. Alafu apart from lambistic utaangukia Amerix.
Amerix.
Alafu sasa Amerix ataanza kukuambia ustay away from madem wa short, alafu ustay away from 'cause I think you get uliwahi meet ule dem mshort ule nilikuwaga naye, si unamkumbuka? Yeah.
Yeah.
Alikuwa na drama.
Oh, Z, alikuwa mcool.
Alikuwa na drama.
I think
Yeah. Na ule mwingine ule angecheza basketball alikuwa mrefu kabisa. Ule meet.
ule wa Budalangi.
Yeah.
Yes.
Alikuwa squatter camp, ule ni squatter camp.
Yeah. Oh, ni Hot Springs, Baringo.
Yeah. Alikuwa na piu, piu, piu.
Eh.
Huyo pia uliwahi meet.
Yeah, cool.
Alikuwa drama.
Z. Ah, wewe hujakuwa na wa yeah.
So these are two extremes. But these are two extremes. Very short, very tall, si ndio? Hakuwa na drama. So hii story nakwambia huyu mse akisemaga hizo vitu mumwangalia nashindwa. Naweza taka kujua experience ya huyu mse na madem, because to me experience yake ni low kabisa. Ni mse hajui madem, ndio that's why yuko pale akibonga. Because the minute tunaanza kusema juu ya ati creamy.
Yeah.
Damn. Like, hey, yazi.
Because there's also something I noticed. Eh? There's someone mwenye aliniambia after their days, they don't immediately after they've experienced those days, they don't get creamy
Yeah. Oh.
and it is dry.
So you don't go Budalangi, you go Mandera.
Yeah, you get it. Semi-arid, you get
Oh, yeah. Yeah, 'cause mi simiari joga inaniua spirit jo.
So yeah, unaweza fikiria like, she's not into it na nini.
Yeah.
And Ilitake msee uko free na yeye kuniambia hizo stuff. So pia washare hizo vitu bana, 'cause they just share.
Yeah, wanafaa kushare, wanafaa kushare.
Yeah, it's a land people love to conquer. But we come in peace.
Yeah, in peace, eh? Okay, I can see what you're trying to do there.
Yeah.
So hii raya nimetry kutafuta hiyo tweet yake ila alinini. So kuna vitu hiyo come up nazo ziliwaga tu za kipumbavu, but ukiona engagement yake, 'cause vile nilisema, like boy child ana hasira ingine, 'cause hata ukiangalia hizi maprotest zina happen saa hizi zinakuwa fueled na the boy child, 'cause the boy child is idle and the boy child ana kitu ya kudo, ame lose hope, so they have to go to the streets, 'cause sahau like the cost of living is too high, even without kufanya wase wa go through your hell wana go through, yeah? Even without kuadd taxes, life ni hard tayari, sindio? So ukiambia wase kuna protest, kuna wase watakam kwa streets because they have nothing to do, na huwezi wa blame 'cause yeah, on it, and people express themselves hapo.
Yeah. Mnaringanga na hii expressway. Let us express ourselves. So yeah.
So umse inasemekanaga, si unajua yuko na 1.3 million followers. Social cap yake ilikuwa 42 million. I don't know what a social cap is, but that was 30 times what was expected, najua. Yeah, so I think 1.3 times 30, yes, 1.3 times 30 should come to around 39 million. So it makes sense. So yeah, so that's Amerix for you. And so far, if he starts posting short videos, especially because ka mimi yes hizi naanza kupost hizo short videos za unfat, kuambia wasee vile najua kujichapa, as in masturbation vile ni wrong, najua naweza do hizo videos, 'cause akizifanya anaenda kutengeneza do kabisa, 'cause unajua Wakenya wanatafuta. Alafu saa do hizo za vile mademu wa short ni dramatic, kama mademu wa short ni wabaya. Raya ziko hapa wakosagi, unajua ile vile usemaga like a broken clock is right, yani right twice a day.
Right twice.
So you'll find kuna msee alikuwa na kadem ka short kalikuwa ka dramatic, so hata assume ni madem wote wa short, unacheki?
Yeah.
Yeah, alafu so hizi ni so nitatengeneza do kabisa, 'cause nicheki wasee wanatengeneza do, yeah. Cheki ule msee, kuna mpaka huyu msee uitwa Mr Beast.
Yeah.
Unajua kwa Mr Beast, huyu msee wa YouTube, ameambia wasee saizi, kuna Twitter alikuwa ametweet hapo akiambia wasee if your reply ends up with the most likes, atakupatia earnings zake za hiyo mwezi. Alafu unajua msee ka huyu ni msee wa kumake at least $20,000.
Hey. You guy.
Yeah. He can even make more than that, I think. Wacha nicheki jo Mr Beast ako na followers wangapi, 'cause nilicheki kuna msee alitengeneza $20,000. Yeah, alafu nini wanakulipa, I think they pay you like immediately or something, I don't know.
Wapi? Oh, Twitter.
Twitter, like nikaa ngoja hata mwezi ishe. 'Cause huyu msee yuko na, Mr Beast yuko na 21.9 million followers. So yeah, so Amerix saizi yuko na hiyo opportunity ya kumake a lot of money. Yeah, so Mr Beast alikuwa amepost, "Whoever has the most liked reply to this in 48 hours gets all my Twitter revenue for the next month." Yes, for the next month.
All my Twitter revenue.
And Mr Beast is a beast.
Oh, yeah. Is a beast with at it, eh?
Yeah, because he makes a lot of money.
Okay.
Hata ikikame to YouTube, I think YouTube anakuaga like ndio the highest earner, but he'll give up because unajuanga Mr Beast zile mastunt zake atakuja na mandai kaa 15 akuachie. So anakuaga na hizo mastunt, so imefanya akakuwa popular sana. But back to me, Amerix, nasema as much as I don't believe in his preachings, his teachings, I still, when I see a business opportunity, I see one.
You believe he can do better.
Yeah, so now mi naweza tell him like, just don't just spread the bull, make money from the bull, because whatever Amerix is doing is what preachers do.
Yeah.
Unajua? But at least him, he's giving you something more tangible.
Yeah.
Unajua ile preacher inakuwaga hii uta experience kisha dead. You at least anakuambia hii kitu ni experience ukiwa bado alive. So yeah, mi naambia make some money from the whatever, 'cause he's but akianza kukujia madem creamy, hapo ndo tutakosana.
Yeah. You start screaming.
Yeah, I'll start screaming. Yeah, hapo tutakosana. Hapo niko like, z buda, just stay away from nini. Yeah, but yeah, acha tuone vile hiyo nini yake. Yeah, alafu still tukistick na Twitter, one of the most interesting nini, usikiza Twitter Spaces?
Mimi huzisikiza.
Yeah.
Yeah.
Kuna moja interesting hii wiki ilikuwa ya Kisiangani of the Kisiangani Podcast. So ilikuwa Kisiangani, ilikuwa Dag Mtai, Jua Kali, and a few other people walikuwa nabonga juu ya stand up comedy. Sijui ka ulisikia.
I think I missed it.
So it was very interesting. Wase wanaweza itafuta, iko on Twitter ya Kisiangani. It was a very interesting conversation. This conversation about stand-up comedy, we are going to have it with Rapture and itakuwa exclusive for YouTube members and Patreon. So watu wetu wa Patreon, jo, anzeni kurudi, anzeni kurudi. Tunajua tujawa feed for some time.
With enough content, but yeah.
Yeah. But we've been posting hizo zingine like a few hours before, which kitu support unafaa, unajua, elewa, elewa, elewa. But say nataka to have your conversation ya stand up comedy na critics na Rapture and have it for Patreon. But still, we'll also have another one just about stand-up comedy with the one guy who in Kenya is really trying to push stand-up comedy. He's putting his mouth, ama his money where his mouth is. Naona inaitwa Dag Mtai. So wase hajui Dag I think alikuwa kwa episode 100. Episode 100. So and then mtafute Dag, was a very funny dude. Yeah, so yeah, because ushaenda stand up za Dag, eh?
Yeah, I think nilienda ile ya Briban, eh?
Yeah.
Kwa Instagram yangu ukicheki mahali tumeng'ara suti.
Yeah.
Yeah, ilikuwa ni event ya Stand Up Collective. And I think he was the one who was hosting the first hour. Ya Kisiangani hosted the second hour.
Yeah.
Na pia you are introducing Nyambura, the comedian.
Yeah. I introduced.
So yeah, of course Dag is stand-up comedy is so hard.
Yeah.
Mazi, it's so hard. Mi ukaniambia I write comedy ama I write music. You can write music. Because I just say, so long as it's in a beat, you can get away with the beat, and not the content.
Yeah.
But stand-up comedy, you just stand there and people expect.
To laugh.
And you don't know. Na ile crowd itakuja leo, si ya kesho. Yeah.
Yeah, kuna hiyo.
Yeah, unaweza pata watu wa Friday, they are more relaxed. They are more wamestressiwa na job. Anything ukiwaambia ni funny.
Alafu laughter is infectious.
Yeah.
Unajuaga ukienda pale alafu a few people are laughing, you might end up laughing because they're laughing, and then something that was not as funny to you ends up being funny.
That funny, yes, exactly, yeah.
Yeah. And of course hii debate yote ilikam around ile kitu vile Jua alikuwa amebonga juu ya nani, alikuwa amebonga juu ya Njugush. And of course vile tulibonga juu ya the same story na Ndovu Kuu, but sasa tukibonga juu ya the same story saizi itakuwa too much, so look forward to your conversation yetu na Rapture, not on the weekend update, hiyo tutaifanya exclusive ya Patreon.
That's a special. Yeah. Yeah.
Alafu pia na Dag Mtai. I think ya Dag Mtai maybe itakuwa episode 194 ama 195, itakuwa one of those, si ndio?
Yeah.
Yeah, so that's one thing to look forward to. So tukitoka hapo tubonge juu ya nani? Tubonge juu ya, acha nicheki story gani tena iko hapa. Story na tubonge juu ya football kidogo. So Benjamin Mendy amekuwa found innocent. Kwa watu wajui, Benjamin Mendy was this guy, like a player wa Manchester City, alikuwa accused of rape, si ndio? Na apart from that, like the witness, like one of the girls walikuwa na testify against yeye, alisema that Mendy alikuwa amejisifu vile amesleep na 10,000 girls. Unakumbuka tukitry kufanya hiyo calculation tukasema hai make sense for a professional footballer who has to wake up early.
So like 3 girls a day.
Yeah.
Yeah.
So amepatikana akiwa innocent, but if I'm not wrong, Man City tayari walisham release. So hiyo ndo the worst thing about being a dude, because you're guilty till proven innocent. Yes. So Benjamin Mendy is a French football player who plays as a left back and is a free agent. Yes. Yeah, he's a free agent. And it's sad because inakaa alikuwa innocent all along. Because the worst thing about that level of fame is being accused. Inakuwaga, unajua, ni kitu ina happen hivi. So after hii case yake, wacha nione kama alikuwa released na Man City. Okay, yeah. So the trial began on 10th August 2022. Sindio? The jury was made up of 14 jurors, which is 8 men and 6 women, including 2 alternates. All had to certify that they had no connection to Manchester City, Manchester United, or The police. So he was found not guilty. Okay, sijui story gani, but I think he was released by Man City, and it's just sad that amekuwa released. Now I think the only hope yuko nayo ni kuishia Saudi Arabia, because unajua he's Muslim, eh? So he's Muslim. I think that society, I think, is more, they won't judge you as harshly as the American and British society.
Yeah. He should sign for Al Ettifaq.
Yeah.
Yeah.
Yeah, he should sign for one of those funny, funny teams. Make a lot of money. He's going to be able to get more money than hii pesa ali ame lose time yote. And yeah, because nakumbuka nani pia.
That's why he can mend his career.
Yeah, that's how he can mend his career, man.
Okay.
Otherwise, he's in trouble.
Okay.
Because you try and imagine, just if you're this famous, someone can just wake up and accuse you of something.
Yeah.
And yuko lake ni Brito. States hakuna mtu taka kusikia side yako. States ai. Wachiki hata kusata story ya Jonathan Majors, nimekuwa nikisikia ati Jonathan Majors is not as guilty as tulikuwa tunafikiria. Angalia story ya Jonathan Majors, yule dem. Alafu sasa sijui kana kati ya Meagan Good.
Ni basketballer?
Zizi, see this dude Jonathan Majors.
Oh yeah, the actor.
So alafu US kuna kuwaga na ile story ya if you are accused of something, kosaka hizi Ian, wacha tutumie the term God forbid, let's say tuassume ni American, alafu dem fulani wako kama seme like, "Oh, Ian slapped me," sindio? Do you know that kuna dem fulani maybe uli heartbreak 10 years ago, atakaa mtu aseme the same thing, ulimslap, alafu no one will want to hear your version?
No one will want to hear.
No one. Kila mtu ana kucancel na kila mtu ana, so kumekuwa na hiyo wave ya States ile mpaka kuna time mtu shinda kwa like, how mother hawana sons, wajue like you can be innocent and be accused of the worst thing, 'cause hell ni kwani hell hath no fury like a woman scorned.
Sneak. That woman's gone, yes.
Yeah, wanataka
Because of even how the law, and I don't know, and I stand to be corrected, defines a rape ni penetration. So Mendy might have had sex with these women. Na aliwa penetrate. So did they have sex? Yes. Dem kuchange tu aseme hakuwa anajisikia, but I did it to make him feel better because he had a bad game. Like si hapo lakini on the actual pitch. Yeah. So for dudes, okay, hiyo ndio downside because no one will believe you. Ni kama pia history yenye nilikuwa na kuchapia ya dem na pia hata nani we tush wife yako ashainichapia hii story tukiwa one of those house hunting days. Alisema ule taxi guy amemleta has had a bad day, ameambiwa na baba dem apeleke mtoto wapi? Nyumbani. And then sasa midway this girl wants to go and meet up with the boyfriend.
Boyfriend.
So anaanza kushout.
That she's being kidnapped.
Yes. Akikaa ni kama anatoa nguo, anaanza kushout ndio areleasiwe. So this guy calls nini, calls the dad, anamwambia what's happening. So unajua hapa if the girl calls the dad first, ata believe nani? Taxi guy ama nani? If wase wakikuja kwa the scene, when they arrive there, watakudedisha, yeah.
Watakudedisha before asikie version yako. So kuna
So I don't know, no one is safe, by the way, from psychos. Yes, because anyone has encounter mse mwenye anaweza mframe na hiyo design.
Alafu mademu wanaiweaponize. 'Cause nakumbuka ule dem alitry kuset up Neymar.
Yeah, exactly.
Alafu viti Neymar ni kapava atakuwa na record. So ndio kitu iliokoa Neymar. 'Cause dem alikuwa anajipunch, anadu hizo vitu zote na yuko on camera akijifanyia hizo vitu. So Neymar iko pale, iko zile za, ulicheki hiyo video ya Neymar? Huyo dem alikuwa anafanya vitu za ajabu. Hey, eventually akaenda ku nini ile raia ilitoa tu tape like pupu. And I feel like ukishafika that level ya nini, haufai ku have outside your place your story.
Just
Alafu unafaa ku mic place yako, so words have to be heard. Alafu yeah. But still, acha nitumie opportunity pia kubonga juu ya kuna story Ilikuwa posted, I think, Facebook majuzi hapa Kenya. Na story ilikuwa juu ya msee anasema alishia na dem yake, ama I think ni dem ndiye alikuwa ameipost akiuliza, okay, so kuna dem alikuwa amepatiana hii story. I think it was either Facebook ama Twitter, so you don't know if it's a real story or not, sindio? But kuna dem alishia kwa chali na it was a dangerous neighborhood, sindio? So kuishia kwa huyu chali, chali akamwambia anadai ile story. Dem akamwambia, "Zii, I'm not in the mood," sindio? Sa akamwambia, ka uko in the mood basi we ishia, sindio? Na usisahau it's a dangerous neighborhood, alafu ni neighborhood apparently si accessible to Uber and what.
Kitongoji duni.
Yes, so dem hakuwa na choice, akabaki amelala, but the only kulala angelala for that night for her to be safe ni ngono. So walikuwa nauliza hiyo ni rape ama si rape. So dem amekubali, but the only reason amekubali ni juu akitoka nje atatendewa worse na mtu ajui. So wanaichukuaje?
You see sexual harassment.
Yeah.
I think ni more of sexual harassment. Because sexual harassment ni rape.
Yeah, I think so. I think that is cause rape inakuwaga na ile like ajisikii, but alafu hizi vitu msemaga like the best way ni yeah, ni rape, dude.
Ama I think hiyo ni intimidation. Ama zile za
Usi try kuifikiria cause kuna difference ya nimekuwekea gun kwa kichwa, sindio?
that.
Ni forceful, sindio? Hii ingine ni the same thing, nimekuambia either unipatie ama nikurushe nje upatane na watu worse kunishinda.
So the weapon here is the situation yenye unamput.
Yeah, it's different.
Yeah. Well, it's all at the same thing.
Alafu it's not fun.
It's all at the same thing. Juu hata back in the days, design za ocha sasa ama pia za hizo ni design za ocha.
Yeah.
Nikwambia kuna ile dude yenye ilikuwa inasema ni story nilikuwa nasikia imeleta dem kwa keja, dem anakata story, alafu kicks the girl out and then start whistling for the dogs to come out.
Oh, yeah.
Yeah.
Hiyo pia ni nini tu.
So yeah, na unapata hizi story za ocha zinapewanga kama jokes.
Hiyo pia ni zote ni rape. Yeah.
Ama dem anaingia koo ni far, unachukua nguo zake unaweka kwa maji.
Yeah. Yeah, nakumbuka niko nasikiaga ujinga.
Kuna hizo design, ati dem akitoka kwa bafu, maybe umeshinda hapo mkidarana akatae, and then maybe you guys are all sweaty. Akiingia kwa bafu unatupa.
Yeah.
So yeah.
So yeah, so kuna nini? Kuna zile vitu unafaa kujua, like mi naweza sema kuna vitu naweza sema like ka boy usijiweke kwa, cause to mimi fun ya hii story huwaga time
Willing buyer, willing seller.
ile time dem anawika jina yako juu anaenjoy. To me, yeah, that's when ni fun kwangu.
Mwafreeka tulia. Yes.
Mi as long as hakuna noise, ni the same thing ukiwa na dem alafu hakuna hamake any noise, like anakuangalia tu hivi,
Yeah. Ana keep it to himself.
utaenjoy?
Oh, ushaipata?
Zi. Gani za shindwa jo. Mi nishapata ule namwon vibaya, but sijaipata ule iko quiet.
Okay.
Eh, ushaipata quiet?
Ah, nishaipata sasa yeye.
Oh, ni psycho killer.
Yeah, yeye yake ilikuwa ni ile, like keep it to herself. I think maybe she didn't want to give you so much power than in soko.
Yeah.
Una anatoki
Yeah, uko na shida hii. Hii ndio uko na shida.
akipuff up,
Yeah, uko na kapafu ada fulani.
Eh, kapuff harder.
Yeah,
By the 'cause pia yeye ukimaliza ni ile like umeingia place, ushaingia in the wrong room.
ulikuwa na kapafu ada fulani.
Alafu unapata watu wamekuangalia na unajitoa tu. You don't know what happened, you don't know what to do, no recommendation.
But kile naweza sema
Yeah, and I understand. But the fun ni hizo.
yeah. Alafu pia for maboy wengi utapata kuna msana tu watch saizi yuko na hiyo mentality ya ati si rape. Shida ni kuna vitu mob zinaweza kuwa tolerated sana kwa hiki kijiji tunaishi, si ndio? But one day unaweza angukia opportunity ya lifetime uishie majuu. Ni poa ujue hizi vitu. Na usemaga charity begins at home. Learn hizi vitu ukiwa Kenya.
sindio? So siku hizi vitu ni tricky that musemaga hata dem ukiwa na yeye ashinda akisema no no, lenga.
Lenga.
Yeah. 'Cause zile siku za kitambo za no means yes and no means, unacheki, hizo stori zote, usiende jela juu ya ngono.
Even the first one is okay. Yeah.
Like that's the least thing unaweza jifanyia, kwenda jela juu ya ngono. So akisema no, buda lenga. Kuna ule utapata yuko willing kabisa. Alafu unacheki hapa Shari Karibu anasema ati Wabukusu wapigangi nduru. Hiyo ni yako. Mi nishaikuwa na kama Bukusu jo, nilikuwa napiga nduru, iko nene jo, iko nene, lazima ujitolee, jitolee muhanga jo. So yeah, kuna hiyo nini. So hii sa tumeonyesha say the two situations, eh? Kuna the Mendis wale tunacheki proven innocent, so me I'm going to take his innocent, si ndio? Tulicheki ile ya Neymar, so tumeona time inakuwa weaponized, na pia tumecheki madem wale wame go through hii ish, 'cause hii ish ni real, najua it's real.
Yeah, it's real.
Hata saizi vile tunabonga kuna dem anakuwa violated as we talk right now, 'cause kuna kuwaga na rasa hazijuagi kuteka no, na kuna raya
Even hata by their husbands, by the way. Their husbands when you violate their wives.
yeah, mawaifu wao.
Yes.
'Cause the same thing jo, waifu wako kaa si budalangi, don't go there. Mi budalangi jo ndio ni bamba jo, mi hapo nakuwaga vota wa Ababu na Mwamba jo.
Hautaki drainage systems.
Yeah jo, mi nataka jo,
The blockage.
Yeah, so kuna hiyo nini, yeah.
Okay.
So but sasa unajua pia another scary thing ni vile tunaishi kwa hii era ya cancellation na era ya social media. Dem akikuamulia, kuna time dem aliamulia ile raya inaitwa nani jo, sijui hata vile ilisurvive jo, unaona Nick Mutuma, ucheki ile drama ya Nick Mutuma,
Nicheki some years back.
yeah. Mpaka wase walikuwa wanaandikia, madem alikuwa anaandikia Netflix. Somehow he survived. I don't know how he survived, and I'm hoping he was innocent. But you know, now in the social media, someone just wakes up and starts, hey, you can never control the fire. Alafu ikipata the ilikuwa kitu kama hiyo, kuna dem alikuwa anasema kuna time walienda kwa club and he tried to force her to go home with her, nacheki.
Hebu remind me. Oh, okay.
And of course by the time the story came out, no one wanted to hear his side of the story. No one. Yeah, alafu unajua ushaonaga ukiona when a dude has been pushed to the wall mpaka you have nowhere to wiggle, ni ile time unaga, I have a mother and a sister and a daughter, yani na ikifikaga hiyo level ni ile.
And I don't. Yeah.
But he survived the thing. I think I met the dude like once or twice, so I'd never know his character or something. But I would not want to go through what he went through, because as much as he survived hiyo siku, sijui kama it affected his life in other ways. I'm sure kuna watu wezi taka kuwork na yeye juu ya that one day.
One incident.
Yeah, there's a day he was trending. So I don't know how nini, but ilikuwa in the heat of hiyo story za Me Too. Vile Me Too ilishikaga US, Kenya unajua tulitry kujifanyisha sisi ni US. Chiki, tulichukuaga hiyo ujinga tukatry ku whatever. Yeah. So tulijaribu hiyo nini. But kama hana budalangi achana na yeye. Kama hafurahii achana yeye.
Achana yeye.
Alafu pia zoea kutake no, vile kwa tunasema jo. Nani alitupatia ile story ya nini? Oh, nilikuwa nasema kuna huyu boy, mshinda nikisahau channel yake nikakuonyesha shout out. Huyu boy alipatanaga ile story nilisema hapa, boy kwa US, wanasema juu ya vile best yake alienda club alafu akachukua dem amewaka. Sasa hizi best yake iko jela. Because dem amewaka alikuwa mlami. So mlami aliamka asubuhi akasema I was too drunk to give consent. Msee iko ndani.
Akumbuki hiyo shit.
Yeah. Alafu akitoka ndani most alienda kudeportiwa kam Kenya. Alafu ukiona case kama hiyo, like your life is messed for the, so just learn early. Take no move.
Move.
Yeah. Ka naweza kupatia story moja hapa.
Actually, yes, you don't even know, by the way, because she can also be too intoxicated.
Yeah. Yeah.
Anaweza kuwa too drunk hata she don't know what's happening.
Yeah, what's happening? And it's not fun.
Unapata raya mob unaweza pata amechafulia dem sijui black eyes kaa saba, hoping for a blackout.
Yeah, ndio take advantage.
You take advantage.
That Bill Cosby stuff will just get you in trouble.
So yeah.
Ulicheki hii story ingine pia, I don't know if nilikwambia hii story, but of course hatuwezi, lazima to protect the innocent. But I think unakumbuka nishakwambiaga story ya dem fulani alikujaga kwangu, alafu akachange mind yake, alafu of course tukadoze, kaangalia hii side, nikaangalia hii side, cool. And then like a few years later nikamcheki na ball ya rapa fulani, alafu akaend up akimarry rapa. I think nilikwambia hiyo story.
Yeah. Wewe ulinichapia.
I told you the story, remember?
Ah, ulinichapia.
And to me it was like, the minute you say no, I'm good.
Yeah.
Na nikadoze tu ile like, lakini sa nikanotice maybe alikuwa na hiyo nini ya rappers, ajua. So because from this rapper to, but the other, so I was like, yeah, I respect your decision and it's good and it's nothing to, like if you change your mind, because dem lazima kuwe na power ya kuchange mind yake, unajua. The same way you as a dude, you have the power to change your mind. Mi nishaikuwaga na hizo design, nimekatia dem, nimekatia dem, alafu akafanya kitu tu moja ikaniput off na nikachange mind yangu hapo tu, hapa sigongi.
Yeah, to say.
Na sasa ikakuwa ni najitoaje kwa hii noma, na nikajitoa kwa hiyo noma. So if I've given myself the same privilege, I should be able to give the next person the same privilege. So learn to take a no. Msikuwe watu, yeah. So wacha tu cheki cheki hapa, kuna Blue 2. Yeah, Blue 2, asante sana for the super chat. Hii kitu yetu ya super chat ilikuwa imenyamaza tu.
Yeah, bana.
Alafu Blue 2 achekagi jo. Blue 2 akikuja huku jana ubaya jo. Ametugonga super chat tatu jo. Nikaa najua. Alafu unajua yeye ndio unaangalia time yeye tugonga, alafu anazitoa kwa messages zinakaa. So kwa records za YouTube haiko, but in real life iko.
Oh, ni kama, oh, yeah, I like ziko, yes.
So Blue 2 jo, asante sana for hizo super chat zako. Wase wengine jo, follow what Blue 2 is doing jo.
Yes. Hata kama if you are sending out kwa M-Pesa, just know tutakupatia shout out because your phone inaingia.
Follow. Yeah, tuambie jo. Yeah.
M-Pesa is the one you're using to record.
Yeah.
So if you've done that, thank you, thank you.
Yeah, alafu yeah, thank you, thank you man.
Yeah.
So tukitoka hapo wacha tubonge juu ya Lovy Logomba. So Lovy Logomba, nini mafans wake, especially even ilikuwa mostly women from Kenya and America, walini attack, they united against me.
The United. You get it.
Nakumbuka cause
Yeah. Even nakumbuka nikiingia kejani, budangu akiniambia, "Hey, big boy in diaper." 'Cause
Oh, budako aliona hiyo nini?
aliona hiyo that clip yenye tulikuwa tuna kashifu nani, Lovi.
Yeah. So na check it. So Lovy Logomba mi najulikanaga na I call him a false prophet, nacheki. And even out of the respect for Daddy Owen, vile Daddy Owen alikuwa hapa, I could not go deep into his false prophethood and what, because najua ni mabeste, so I have to respect that.
Mabeshte.
So of course nimekuwa nikimuita like a con man, a false prophet and all that, till apparently kuna hii clip yake imekuwa ikigo round. So when he was preaching, Lovi alisema it's not wrong for women to have sex before marriage. And not women, it's not wrong for anyone to have sex before marriage. It's not wrong. Apparently it's not anywhere in the Bible. That's according to Lovy Logomba, si ndio? So vile alisema hivyo, hii clip ikatravel huko US, ikaenda up imefikia some dude called Creflo Dollar. Unajua Creflo Dollar?
Zi.
Is some other peer prosperity preacher who is a con man just like Lovi. Ajua it takes one to know one. So Creflo akabaki amefanya video akiita huyu msee, ilikuwa Creflo na msee fulani wakimuita false prophet. Najua like these false prophets, they'll do 1 2 3, these false prophets, they'll do what? So ilikuwa yeye na nini fulani mpaka wana read verses, fornication.
It's kettle calling the pot black, yes.
Yeah. So yeah, do you feel like I've been vindicated ama manini wa Lovy Logomba bado watanikujia?
You get not out of the woods.
Yeah. Okay.
'Cause I think unajua those are dudes. Hao ni dudes wana complain.
Yeah.
But wale watu usimamisha makanisa sana sana unapata ni women. Because there are very few dudes. Hakuna dude yenye inakuanga pale iko like ati iko na beef na church fulani.
Yeah.
Hakunaga.
Yeah, hatunaga hizo.
Eh? Yeah. So you get not out of the woods yet.
Yeah, but what will it take for women to realize they're being taken advantage of? Because hiyo ni kitu moja ile sijai understand na madem, like vile mademu kama wanashikilia shikilia religion design ingine nashindagwa nayo, 'cause sisi as dudes tunakuwaga na a certain level of skepticism ile tunakuwaga nayo, like tunakuwaga ma skeptic design ingine.
I think
Mademu haukubali tu. Like kumbuka ile kitu ilihappen na Arunga, tukicome to the finger of God, najua like look at Quincy Timberlake. In what world ungepicture Quincy akiwa katikati ya miguu za Esther Arunga? In what world? Unajua hata angekwambia hivyo angeambia, "Buda, kama mi siwezi, wewe unaweza." Acheki. Somehow religion ikaingia, akaingia box. So Lovi, mademo aliniattack kabisa. And I'll still stick. Mi huambiaga say these are not personal attacks, this is a reality. Mu challenge Lovi lo kwamba yes, you can be able to predict things, sindio?
Yeah.
So that means you predicted that on this podcast we are going to talk about you, sindio? You could have prayed to God to switch off the electricity, you didn't. Ama yes, you are Prophet Owuor, sindio?
Switch off the internet.
You are, was that a Prophet Owuor?
Internet iende chini.
Ulicheki? But Prophet Owuor ilikuwa interesting because raya mob ziliattack haikuwa mostly women. Unajua with Lovi it was me women, because I think he's a young dude, unajua, goes to the gym, etc etc. With Prophet Owuor ilikuwa wajaka jo. Ilikuwa like, "Who are you not calling the prophet? The prophet is the prophet.
Prophet.
You shall be struck with thunder and lightning." Niko like, "Yeah, this thunder and lightning, where is it coming from?" So hiyo ilikuwa like ungekama hapo kwa comments ungefikiri this, yeah, ungekuwa like, "Hey, these Luo dudes are just fighting now." Yeah, Prophet Owuor ilikuwa those ones. So but I don't want to know, like, why do people believe these things? Like you've sat down and you think there's a prophet.
I think
Like, are you a child? I'm sorry, man.
I think ukiangalia between men and women, ni wagani wanakuanga more of lifestyle and competitive, kutaka kukaa vizuri
Yeah.
sana sana,
Between men and women who are,
more addicted to lifestyle nini?
yeah, it's women, it's women.
It's women.
Yeah. Oh, so it's easier to
Yes, if you're not getting it, if they're not getting it from marriage, if they're not getting it from workplace, if they're not getting the satisfaction they need, be it sex, be it wealth, ama that class yenye wanataka, unapata they'll turn to religion ama spiritualism. Juu unapata most of them unaweza kaa chini unapata ati jamaa ameenda kwa mganga sana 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 sana, yani upata wamepeleka sijui nini, iende uwekee bwanako, iende ufanyie nini. So I think ni hiyo like whatever, trying to get to that level that yenye hawajafika at all costs, the easiest avenue yenye inauza those fake dreams na nini, sana sana ni church, ni na kwa waganga. Yeah. So I think that's it.
'Cause ni sad.
Because if you marry kama ni jamaa hajiwezi na nini and you don't want to cheat on him, you just go, "God help this nigga, elevate him."
Yeah.
Kama ni mabeshte wako, they are living sijui nini, wanaenda wapi. Kuna madem hata they can't invite you kwao, ama you can't know what they're going through na nini. It's their nature, ni sawa. We love them for that vile wako, but unapata hao ndio wamesupport these institutions na desires za whatever they want to achieve. Yeah.
'Cause yeah,
Na it will never stop.
I'll keep.
It will never stop. Ni kama bar. Uenda huko sana sana men wanaenda kwa bar. Yeah, so ni bar na baba.
Yeah. So yeah, so he's been called out. Alafu vile musemaga, unajua anything that's open to interpretation, like this person can interpret it this way, this it means it's not an absolute truth. I check it. So yeah, alikuwa called out, and yeah, like I don't understand ikifikaga mpaka hiyo level where a woman will end up taking like her family's wealth and take it to the pastor, 'cause kuna time I think kuna madhaka huyo alikuwa anatry ku, I think kuna family come out kusema Prophet Owuor alichukua wealth yao. Like the mother got all religious and decided to give out wealth. Yeah.
So that's why unachikia hata vile wasee walikuwa na joke, in Africa this is the place where you can never put all your property in your mother's name, because all it's going to take is one day for your mother to find Jesus, sindio? Alafu mother yako akisha find Jesus, I get like the right pastor ule amconvince, ah, worldly wealth is nothing. You know why Ian is on a podcast talking about ngono? That's devil's money. Bring the devil's money to the church. We clean it. But Ian does not deserve it. You also don't deserve it. Unacheki? So kuna hizo maupumbavu and yeah, women just fall for it. Hata saizi hii video, I think nda make sure tumeka hiyo headline tume na kizungu to just to see them show up again. Like, hey, 'cause I mean, me I liked Lovi when he was singing. Huyu mwingine wa kudanganya watu.
Yeah, ilikuwa one of the best duos we've ever seen experience in Kenya.
Yeah.
'Cause hata later that tin, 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 with the dancing na nini. I'm sure hata a lot of wale watu unapatanga choreograph, they learned it from those guys. So, and it's sad, so maybe even what seeing what the brother went through, sometimes these things change a man. Yeah, so maybe he's going through some things na nini na life in by chance. Ni kama ile story yako ya nini, broken clock. So maybe instances zenye zilifanya life yake change forever, na maybe one was good and one was very bad. So maybe unaweza pata yenye ilifanya overcome that thing, made him feel like it was a calling, he's a chosen one. Na he took it. Now who are you to tell him otherwise?
Okay. Because
You guy, he's loving it.
yeah, he's loving it. But now it's good when they call each other out, inakuwaga interesting.
Yeah.
Juu nikaa kuona hata Pastor Ng'ang'a wakicalliana out na kina Kanyari and what.
Waking'ang'ana na msee mwingine.
Yeah, it's just funny to see, 'cause ni zile za like, yeah, so yeah, wacha Lovi endelee kunini, alafu wacha wamadha waendelee kumdefend. Yeah. Alafu ndio imeniremind, kumekuwa ukisikia hizi mastori zimekuwa zikihappen hapa Kenya, I think ni Kenya na UG, ile mapasta wanapatikana na mawife za wasee. So one of the funniest stories ile niliona ni kuna pasta huwaga part time job yake ni electrician. I think this is, ulicheck hiyo story?
Oh yeah, nilicheki. Nilicheki.
Yeah, so huu pastor electrician alipigiwa simu, akaambiwa, "Niaje, kuna stima imeharibika kwa hii nyumba, kuja ututengenezee."
Alikuwa
I think maybe ilikuwa bulb or something ama socket. So the pastor went, and he was there like working on whatever was the problem. Then stima ikapotea. So vile stima ilipotea, according to mimi, stima ilipotea tu kwa hiyo hao, alafu akaanza kusikia baridi. Like, pastor akasikia baridi, wife akasikia, wife wa mse mwingine akasikia baridi, alafu akasema, "Wacha tupatiane joto." So the next thing is wakaenda kwa bedroom, wakaanza ngono. Alafu sasa husband kukunya.
Hapo alikuwa na check fuse.
Yeah.
There was confusion.
Yeah.
Yeah.
I think hapa
Confusiana.
Alafu vile nini, vile hazi alikuja aka blow his fuse, ama vile we found them in bed. So hiyo ndio ile kitu ili happen. So unachikiaje? Would you buy that stima ndio ilipotea ndio akajipata kwa kitanda?
And of course you can't. Well, naweza buy that if I'm a believer of what he says. Mi ni muumini wa nini kanisa lake. You guy, kondoo ni kondoo. Kondoo ukimwambia hivyo naweza mwambia, hata unaweza kuwa wewe ni uko on the apologetic side. Mwambia kipasta, mimi ikuwa nia yangu kuja kuamsha. Unajua Biblia hata unaweza sema Biblia imesema usiamshe pasta aliyelala na bibi yako.
Yeah. Yeah, mi naeza.
Some stuff, but any man hawezi kubali hiyo stuff bana.
But Kenya inakuwaga country interesting sana.
Kwani was it at night?
I don't know if it was at night ama ilikuwa during the day.
Stima ikapotea, mlango ikapotea.
Yeah, na pia nguo
Hata nguo zikatoroka.
zikapotea.
Ah,
Si ile Paulo na Sila waliomba milango ya gereza.
walio
So ingine ilikuwa ni Whatever na pasta waliomba, mishipi ikafunguka, sehemu nyeti zikasalimiana, unajua some ish.
Okay.
So that happened. Lakini pia mi naonanga the audacity ya kuwa ndethe kwa nyumba ya mtu mwingine.
So, Ya mse mwingine.
'Cause unajua ukiwa ndethe uko vulnerable, unajua. Kwani vile usemaga once a man and twice a child ni uongo. Inafaa kuwa once a man and you are always a child time uko ndethe.
A child.
Ukiwa in your birthday suit you're vulnerable. Ukiwa vulnerable hivyo unafaa kuwa in your own kingdom. Unajua ile inafaa kuwa kakinuka tunaweza pambana na hii raya. Like unajua msee akikuattack, mi msee wa miraba minne akikuja kuniattack hapa kwa keja yangu, guy tunamalizana. Kwa keja yake ananimaliza, but hapa najua everything that I know that can be dangerous.
Yeah.
Najuaga hapa naweza tumia, hapa naweza tumia, but wouldn't just 'cause you're a pastor uko uchi kwa keja ya mtu. Hivi ndio wao huenda unajua wamedidishwa.
Yeah. So the husband is the one who ended up being shocked.
Yeah, he was shocked and now he needs to be prayed for ndio hasira ipunguke.
No, like,
Alafu can you go past that? Let's say uko married na dem, alafu umpate na pastor kwa kitanda, unaweza go past that? Can you forgive that?
I can't forgive.
Can you forget?
You cannot. If okay, I can. I can understand humans are humans.
Can you forgive?
Eh? Na ame nini, but hiyo inaweza kuwa ni a deal breaker. So I wouldn't, siwezi endelea naye. Hiyo relationship ina come to, yeah, inaishia hapo hapo, you guy, inakuwa terminated.
Inaishia hapo.
I can never hiyo ni kitu huwezi forget, you get.
Na unafikiria mnaweza kuwa ma FB, ma F buddies na yeye mkishaachana, friends with benefits na huo zizi friends with benefits after ulipata kitandiko na raha ingine, si ndio?
Friends. Ati tukae chini tu na azi, no.
Inaishia tu hapo.
No. The same way I treat my exes. I don't ikiisha imeisha.
Si ndio?
Ikiisha imeisha.
'Cause muonaga ni kama I think siku hizi inakuwaga ni kaa tunacheza. Yeah, 'cause madem anaweza expect umforgive, alafu siku moja upate jua ame cheki ameseti mguu moja left nyingine right, iko like, "Come for your hand, come lick this hand." Yeah, huh? Unajua haimaanishi ati it just ile ikishakuwa we usemaga ati a man licks a plate if he knows he's the only one. Yeah, unajua like ukijua ni wewe, so kaa ni time yako, ni time yako, yeah. Lakini ati ni time mnakaa mna mix ati huyu anaenda huko, ushasikia hata kuna
Na ni kama there are these guys wenye mi respect sana, wako na thick skin. Napata mama amepotea like one year and then wamerudi, so they decide to come and mend whatever was wrong in the relationship and then start over like nothing happened.
Ay, mi kwangu ni hard, mwaga petty mbaya.
Yeah. Yeah, mi siwezi.
Mwaga mi unasikia vile naambiaga watu I forget things. Kuna vitu siwezi forget.
Yeah.
Hiyo nitai remember in detail, like nitai remember in detail, like
Juu nilikuwa na watch hii Jack Ryan, eh? Na kuna kwa hiyo season 2 there is a kale kajama kako ni chief of base yenye iko Caracas, Venezuela, and then the ambassador from US to Venezuela, they used to be wameachana twice. So kuna time this guy anataka favor from the wife, 'cause sahi hata kama ni ma ex bado they are colleagues. So namwambia, "I know where I can get such a favor." Nasema there's this guy we met sometimes in April and we had some couple of drinks. I can call him. So this guy go like, just one month after we broke up.
Yeah.
So the wife says, "I like men in uniform."
Yeah. Yeah. Okay.
Okay, so sana sana, you know how women are, eh? Ama pia majamaa mkiachana, There are these things they go and do those things that you always said you want to do kwa marriage, but maybe you never had the time or the energy.
Yeah.
You guys, you go, he'll go afanye hiyo kitu na post. Then you're there, you guy happily reunited.
Mi ukisha nini, mi nakwaga mi kuna hii ngoma niko nafurahiaga sana kwa ngoma ya this dude, what's this two, ilikuwaga Kendrick Lamar na Tech Nine.
Fragile.
So yes, Fragile. Yeah, Fragile.
Fragile. Fragile.
And I used to love that song so much 'cause nilikuwa na feel hiyo chorus, nilikuwa na feel kaa inabonga juu yangu, unajua ile I'm fragile, unajua I'm fragile.
Njoo.
And mi nakuwaga so fragile that kuna vitu siwezi sahau. Alafu to me that's the ultimate betrayal, unajua, 'cause ile time as a dude unaamua, 'cause unajua siwaga na hizo, you go through that denial phase, ile time unaanza kusettle down, eh? Uko
Yeah, the first year is very hard. Yeah?
yeah, kuna hiyo unakuwaga like, hey, unajua hakuna vile mwanaume anaweza kula sukuma wiki kila siku, alafu unakula sukuma wiki for one whole year, alafu ni sawa tu, unajua unakaa, you understand?
First year. Alafu unakaa alafu inakuwa yeye ndio inakusukuma.
Yeah. Alafu instincts zako, ushai notice your instincts hufikaga level like you're just good, you're happy, you're so kiliwaga funny vile tulihave hii conversation still na nani anaitwa nani huyu msee, the same conversation tulihave na Daddy Owen, madem ndio anzaga kuoverthink vitu.
Yeah. Hautaki stress.
Ushai notice sisi sufikaga a certain level of comfort and we are good, we good.
Yeah.
I'm like, if I get this for the rest of my life, I'm good. Najua I don't, lakini dem ndio utakaga like, oh, let's spice it up, why don't we do this? Oh, you're not exciting anymore. Oh, you're not. Alafu ana watch TV, 'cause TV pia udanganyaga madem sana. 'Cause sisi ukamigi tu tunazoea like usha notice sisi as dudes, unajua kuna level mtu fika, mi ukiniambia for the rest of my life yangu nitachapa nini in one position, I'm good, man.
Yeah.
Like, I'm good. Lakini unajua dem, because of the girl you can never do that.
Yeah.
Lazima utry, leo wacha tu fanya ngono. Hiyo nasikia hizi sasa vile nijua ya Ruto pale imefika, wacha tufanye ngono tukifile taxes. Let's make it more exciting, yeah? Let's put ourselves in. Waambie, wacha leo tufanye ngono tukiangalia mita ya stima. Mnaona units zina change.
Yes.
Uko like, eh. Keep it exciting.
It's just, yeah.
Yeah, wanataka you have to keep it exciting. So kuna hiyo naweza taka kujua nature, kwa nini nature ili bring that for women, that they need some form of excitement, they need take me out, make me feel special. Because dude, you don't care. Do you care to feel special? And do you really care?
No. No. Hata tukiwa majamaa, sometimes tukiwa those married guys, eh?
Yeah. Yeah.
Because sahi I think sahi ndio mi niko 5 years.
Yeah.
I'm going to my sixth year in marriage. Of course, after the fourth year nini, mtu jigauge tu.
Yeah.
Unajipeleka kale ka evaluation zile ndai uendanga inspection na unaona mileage yangu imesonga. Hata si ujoke, tunasemanga ugae mabibi wetu wakapotea, eh? Guy, they will never come back. 'Cause huko nje anaweza fanyishwa style zingine you don't know zilitokea.
Yeah. Ni style ulimfanyaga siku za kwanza, but ashasahau.
Ulikuwa na siku za kwanza, alafu ukafunga hiyo file ukaiweka hapo, eh?
Yeah. Kwa siku za kwanza uko, you have something to prove.
Eh. Yeah.
Nacheki. 'Cause hata hii inanikumbusha like one of the funniest conversations I ever had ilikuwa na Scar Mkadinali. So tulipatanaga na Scar time ya what was it? Time ya ordinary challenge ilikuwa ya the OG, najua. So I'd been selected kuwa like a judge there. So I went, najua, and the OG made sure I was paid, so it was good. Sasa shida ni okay, during your time tukaanza tu story, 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 alafu I don't know how vile story iliend up kwa ngono ikaend up. So of course the dude right now, unajua Wakadinali level wamefika. This was like I think 2 years ago still, but either I think it's either 2021 ama early 2022. So he was still getting Like a lot of girls, 'cause Wakadinali ni Wakadinali, sindio? And girls love fame, etc. But what I found interesting about the dude was alikuwa anasema ye ajaligi juu ya kuplease them. Ye waga whatever the girl gets, if the girl gets 5 seconds from him, ye atamaliza na awashe weed yake.
Kuna place afaa kwenda na ni saa hiyo.
Yeah. Ati dude was like, hiyo maliza, yeah, anawasha weed, alafu dem akibambika saa ukitaka kwenda Instagram sema is a 2 minute man, ajali, yeah.
He leaves a scar.
Hiyo yeah, he scars the girl for the rest of her life.
Scars.
Mimi saa hiyo hakuna, mi nilikuwa na prepare bana, na prepare, niko like huyu lazima akitoka hapa akumbuke jina, eh?
Tunavua.
Na kama hajakumbuka jina, yeah, Ian, akumbuke area code.
Eh.
Area code ni ile ya Ochuka, the guy who ran this country for
6 hours.
yeah.
Watu wa kujituma.
Ai, mi nilikuwa najitolea muhanga.
Eh, ni kama saa hii ukuwe you're single, eh?
Ni that's why afu hiyo.
And then you upatane na dem akwambia ni mbukusu. And then nikwambia ati pigangi nduru. Kumbuki ulisikia kwa podcast. Hii, uambia let's have lunch first.
Yeah, mi lazima
Eh,
nipigishe mtu nduru. Yeah, so kuna hiyo nini, but mademu anatakaga hiyo excitement, like yeah, so you can make sure hivyo, eh?
eh, eh. Yeah.
Like hata ukitengeneza keja yako unafaa kudesign nini, unafaa kukaa chini na mainjinia waambie nitengenezee nyumba fulani hapa, kama unaweza tengeneza hii ukuta ikuwe ukuta na ikuwe mlango, nikuwe nimejificha pale, tukia kidogo nashtua bibi, damu ikishachemka hivi tunafanya ngono. Unajua yani mademu wagana zingine za ovyo jo.
Zingine eh.
Yeah. So Ian, hii nini yangu jo nilisahau power. So nichekia power kwa hiyo hiyo nini jo. Hiza jo nimekuweka na nini. But inakuwaga a very interesting. But hiyo nawe pia ni msee new school. Unaweza kuwa hapo unabonga that you unapenda vitu zikiwa normal, kumbe unapenda excitement. Wacha ni salimia watu kadhaa wa super chat. Anthony Mwaura, asante sana for the super chat. Then the Lady Rapture yuko in the house, najua Winnie safi kama kawaida, asante sana for the super chat. Alafu Fred Locks Limbe, Fred Locks Limbe, uliamuaje jo kuweka Yesu Kristo kwa nini yako jo? Asi hapo itanifikia. Fred Locks Limbe jo, uliamua kuweka Yesu Kristo kwa profile picture yako kwa nini jo? See you? Yeah? Yeah, ujue ni blasphemy? I don't know kama ni blasphemy ikikam to kuweka picha. But so Anthony Mwaura tumekuona tena, asante sana for the super chat. Wacha nicheki ma comments kadhaa hapa nicheki. Kanstu Ferguson nasema ati mwafu najua angekuwa pasta ningemrushia kondiko kwa uso. Yeah. Hiyo ndio wapatiaga a very good tactic tu. Ukiwa kwa kejasi yako make sure place unaangusha kondiko unajua pale ziko jo, na make sure hukuenda hapo with an empty weapon. Make sure weapon yako imejaa, ndio mtu akikuja unamrushia hizo vitu, by the time anazifight ita take a special kind of man kukuweza kukufight akiwa na hizo. The first thing atafanya ni kuhepea maji, na hii time anahepea maji kuzinamwambia hata nilikuwa na kisonono kisonono unaweza shika na macho, unamrushia hapo jo namwacha na mayonnaise kibao kwa sura jo, alafu acheki jo kunaendaje. So kuna nani, acha nicheki macomments. Prof alikuwa anasema Man City waliacha kumlipa Salo immediately was accused. Oh, okay. Alikuwa anabonga juu ya Mendy. Stori za Mendy aliachaga kuniniwa hapo. Alafu Sharik Hariba anasema tukienda hiyo route ya first world mtakuwa mnakosana na wife, alafu anakupatia kesho mko kwa chief claiming uli yeah, first world ni tricky, first world ni tricky, but si ile kitu kwa try kuput across tu ni your learn to take a no. No haitakuua. Yeah, no itakukeep free. Freedom ni kitu important sana, so itakigi for granted yani. Yeah. Fred Martins anaamua kunienjoy jo, ni kuweka ka therapist fulani jo. Okay, I don't know. So Mr. Ian, asante sana kwa maji. Yeah, alafu Ian akikaa chini tunaendelea na story, kulikuwa na story zingine pia kwa nataka kuchekicheki hapa. Alafu mkiambia hiyo super chat thanks ya ndani, mkiambia hivyo hatuwezi kataa.
Yeah, wacha turudi back to football kidogo, eh? Of course tulikuwa najua majuzi hapa na Jua alikuwa nasema ile story ya Olunga, akiambia vile anataka Olunga to play with his peers. Alafu vile nisemaga Olunga akubambikaga nayo story, 'cause hata majuzi vile hii debate ya Njugush and Jua Kali came up, Olunga alibaki ametweet, eh? Ulicheki ile tweet ya Olunga? I want to look for that tweet.
Yeah, I think nilicheck
Ulicheki ile like watu wakishapanda, watu wengine wanatry kuwa pull down.
ile, yeah.
Ilikuwa something close to that. Nilikuwa kwa gani Olunga Ogada. Nishakwambia kajua jina Ogada. Kitaka kujua vile mtu akiwa teenager mtu aga useless.
Oh, nani? Nani kwenu ni Ogada?
Buda alikuwa Ogada. Like grand buyu ni Ogada.
Okay.
Lakini sasa juu grand buyu ni Ogada, I don't know why, but at some point kuna vile sisi wenyewe tuko tunaitagwa hizo jina zote mpaka Ogada. So mimi nilikuwaga like nitakuwa na hiyo Makarios, Onyango, Ouma, Ogada. But sasa tukakaa tukajulikana as the Ogadas. So iko na matime naruka naitwa Makarios, Onyango, Ogada. But I don't know how, why somehow sikuwa napendaga hiyo jina Ogada. Nilikuwa naichukia, nilikuwa na, sitaki, nitaitwaje Ogada?
Oh.
So,
Because the first time I met your sis, ananiambia, I'm the only lady in the Ogadas.
Yeah. Oh, okay.
So hiyo ni, yeah.
Yeah. Yeah, ilikuwa hiyo. Yeah, ilikuwa hiyo jina Ogada. So it's whatever name.
Ogada.
Yeah. So this dude Ogada Olunga aliandika, coming for people's thrones after they've risen through the ranks, outright low. So he was reacting to story ya Jua na nani, hakutaja majina but he pinned this tweet. So alikuwa na react to vile Jua alikuwa anasema ayo ucheza na mafala, si ndio? Because Jua anajua alishikilia hiyo position yake even when he was with us. But sasa kitu interesting na hii story ya Olunga ni kuna huyu player Rodrigo. Rodrigo anakuwaga, he's Brazilian, si ndio? Rodrigo is moving to Qatar. Yeah, he's moving to a club called Al Rayyan.
Lakini si Rodrigo wa Real, ni wa
Azi, Rodrigo wa Leeds United. Yeah. So Leeds walikuwa relegated, eh?
Yeah.
Yeah, so yes, ana move to Al Rayyan. Rodrigo Casiko wrong, anakuwa professional footballer. Yes, he's Brazilian. So he's moving there. What does this show you? Like, is it Arab countries? Because the money is there. People are starting to move. Umesikia mpaka kuna Jordan Henderson is considering a move there. The only thing
Yeah. Henderson, a lot of people. Na nani mwingine? Of course Ziyech.
Yeah.
One of those young, hata nani Odoi. Ni some kid mwenye tulikuwa na yeye.
Hudson.
Yeah, Hudson. Hudson was weighing options going there.
Oh. Of going there because you just now go make money.
Yeah. Because before Saudi, ile country ilikuwa inapay watu ridiculous ilikuwa ni China.
Yeah.
Na we had this guy alikuwa anaitwa Oscar. Oscar I think was 24. Wacha anaenda akiwa sijui 30 what.
Yeah.
That guy went akiwa 24, received his backlash, akasema, yo, mimi kwetu mi ndo nimefaidika na ball na I have a long list, it's a guest list of wale watu nafaa kusaidia.
Yeah.
So hakukuwa na haja ati nikuwe na big name, na pale naeza enda nifanye what I'm doing, not as much nisi receive criticism, 'cause also don't usicheze na being nini, a paid athlete.
Yeah. Yeah.
Kuna expectations. Futa kwanza inakuanga very harsh. One bad game uko kwa bench, three times kwa bench, watu washaanza ku plot agent wako washaanza, ushaanza kupigia agent, tafutia club ingine.
Yeah. Kwambia ukwende.
So it's a lot, yani it's ni thought process fulani, 'cause watu wa kwenu wanakuuliza kwa nini uchezeshwi, you have your tena you have your nuclear family, an extended family, kuna maybe my insurance ulikuwa ushawachukulia, project uko nazo.
Yeah.
So I can't judge a player playing for money 'cause as in kwani ulikuwa ukue nini?
Yeah. Yeah. Alafu we mwenyewe angalia hivi,
Yeah.
Olunga chezeaga Kenya, Harambee Stars, eh? Will we ever win the World Cup?
Okay.
I don't think so, sindio? Qualifying for Africa Cup of Nations inakuwaga ni shida, eh?
Yeah. Kwanza umecheki qualification list ya hii nini? Ile group tuko.
Yeah, cheki kina Cote d'Ivoire na gani? Niliona tu Cote d'Ivoire nikachoka. Sikuendelea hata. Niliona tu hivyo nikajua, ah, tuko in trouble.
The elephants, eh?
Yeah.
Yeah.
So when think of it, he can make all this money and play with mafala, ama he can go and try and play with wase to prove a point to people and nini. Like, football is the only profession where people expect you to walk away from money and ikuwe ni like something to be proud of. Ni upuzi. Now if people are playing for love, why was Messi and Cristiano the highest paid people? Because at the end of the day it's about money. It's not usijui nini ama nini.
It's about money.
Like football inakuwaga these guys love playing it. Watasema they love playing it at the highest level, but we try and imagine if Europe today starts paying these players $2,000 per week, eh? Na Saudi Arabia wanalipwa hivo vile wanalipwa saizi ma half a million dollars.
Ama Kenya inalipa $4,000.
Yeah, watakuja Kenya, unajua?
Atakuwa hapa, ako like, yeah, hakuna matata.
Yeah. It's about money. So hii story ya nini, so na understand kwa nini.
Yeah.
Alafu we saa ni Olunga, ukikuwa Uarabuni unaweza kuwa na hiyo offshore account. 'Cause ulisikia story ya Pep Guardiola, inasemekanaga Pep yuko na like an offshore account, eh?
Yeah.
Like what he's paid on record is also he's paid much more. He has like this secret account with the Arabs. What's the probability Olunga, the highest scorer, anafanyiwa the same na Arabu? There's a very high probability, sindio?
There's a very high chance, yes.
'Cause sijua vile Kenya work.
Hata Cristiano sahi.
Yeah.
Ah.
So hizo ma secret accounts lazima zikuwe hizo offshore accounts. So how then do you expect like a Kenyan who was born in poverty, yeah, to walk away from money and prove a point so that sisi somewhere tuseme no, it's ni upuzi kabisa. Ni upuzi.
Yeah.
So yeah, kuna hiyo nini, kuna sana ni correct hapo. Oh, nani, Rodrigo chezeaga the Spanish national team, but he was born in Brazil. That's one thing ile niko nini, but yeah.
Ni kama Diego Costa.
So nani wacha atengeneze do yake jo. Olunga wacha atengeneze do yake. Akishatengeneza do yake, unajua Olunga angesikia tukibonga vile tumeshtuka hapa tukibonga na Musa Mtetwi, Olunga angekuwa like, "I make that in my sleep.
Ama jamaa, eh.
I make that in my sleep." Like, yeah, like that's just make your money, man.
Jamaa tu sound vizuri. Yeah.
Alafu yeah, so kuna hiyo. Alafu 'cause hii story ya kuku nini, 'cause mi hata boxing, when I look at boxing, me that's what I normally look at. Like mujuaga Kenya lazima kuwe na maboxers wakali sana hapa Kenya, unajua hivyo? But tunadharau sports so much that these people will never get to fight the best of the best.
Yeah.
And fighting these dudes, you're not fighting them 'cause ati mi nikifikiria juu ya Mkenya kufight akina Anthony Joshua, akina Tyson Fury, I don't want that Kenyan to fight them to prove a point. I want them to fight them to be rich. In my mind naona like, we try kuimagine saizi inasemekana vile Tyson Fury anaenda kuchapana na Ngannou, so jua anaenda kupigana, takuwa boxing dude and an MMA, of course, under boxing rules, so Ngannou is going to lose.
Made.
Anaenda kutoka hapo na mablack eye hazijuani. Ufiti his next fight yani nini 2024, but he's going to make, yeah, he's going to make £8 million, eh?
He has time to recover. Yeah.
Ati that's more than all the money he's ever made from UFC. That's like imagine from this one fight he's going to make more than he's ever made from his ingine.
Yeah.
Alafu it gets more interesting, eh? Akisha join PFC, nani alimwambia, alimpromise, I doubt if he's going to accept this, but Tyson Fury alikuwa amempromise they are going to have fights zinaitwa the baddest man on the planet. So the first fight is supposed to be boxing, the second fight is supposed to be MMA.
Ah.
Yeah, alafu unajua MMA is more dangerous than boxing.
Yeah.
Yeah, so hiyo itakuwa, yeah, interesting.
But the Gypsy King was a kianimo. Mse, I don't think he doesn't live by the rules.
Yeah.
Akaachiliwa tu hivi kidogo, anakuanga na this cannibalistic. Ni early nani alafu akaleak blood yake?
Ilikuwa ni Haikuwa Joshua, ilikuwa Deontay.
Joshua. Yeah, Deontay.
Mi lakini mi siwezi leak.
Oh, hey, you get like Z.
Unaweza leak damu?
That's Z.
Unajua kwanza leak damu inamaanisha wewe unaweza enda pale chini kiwani.
Z Z Z. Ikiwa ni those days, eh.
Nothing waga so. When she under code red, unajua?
Eh.
Because mi hata hiyo smell ya damu
The irons.
waga ina kuna vile waga inanifanya na feel like some type of way.
Yeah.
So siwezi.
Yeah.
But ma players wameanza kumove to nini? Kuna msee ameandika hapo ati Jordan Henderson is being offered £600,000 per week.
Per week.
Yeah. Go make that money for your family. So the only reason Jordan Henderson hajaenda ni juu LGBTQ activists in the UK wanasema if he goes there it means he supports all those bills za nini.
Yeah. Nilikam kunotice nani?
Yeah.
It's all about the money, eh? TI.
Yeah.
TI is rich American standards. Eh? We get after nani, after Mayweather, wachapane na Conor McGregor. Guy TI alikuwa anasema, "I'm next.
Yeah.
Yeah, come fight me. You ain't." You know.
It's about money, man. Me, if I could take a punch, yeah.
Yeah. Game patana, ninaambia nyanyako Floyd, eh.
Yeah. Yeah, ningepatana na Floyd pale.
Floyd Marchi.
Floyd Markie.
Floyd Makanye.
Yeah, tandika na niambia nuse makagari, unacheza. Acheza nini? Well, so yeah, hii story.
Naambia Rumble in the Jungle. Eh?
'Cause hii story ya nani ya Jua.
Yeah.
'Cause kuna wase pia walianza kumwambia the same thing, wanamwambia like wewe kwa nini haucompete na watu wa Grammys? 'Cause hiyo lakini kuonyesha vile sisi waga nini, ukitaka kujua as humans, lakini usemaga if you say the truth you'll contradict yourself.
Yeah. You contradict yourself, yes.
'Cause one minute Jua anatuambia
How is so
hatufai kubonga kizungu, tunafaa kudu kila kitu na Sheng, si ndio? Then ile time nani ameamua kwenda kucheza football ya Sheng, anamwambia enda ucheza football ya kizungu.
Ya
Yeah, 'cause unajua football ya nini ni football ya Sheng.
Anajicontradict, yes.
Manase Mumbi, asante sana for the super chat.
Thank you, sir.
Yeah. So wacha tucheki story gani tena. Oh, but kuna fight pia na look forward to ya boxing, eh? Ni Terence Crawford na kamseka anaitwa nani? Kuna msejo alisurvive car crash. Errol Spence, Errol Spence. So itakuwa ni welterweight. I think they're fighting for the welterweight champion, eh? And I feel like everyone has written off Errol Spence. This Errol Spence dude survived a car crash. Ke unafaa kutafuta footage yake, hiyo gari yake ona vile ile. Mi mpaka nakumbuka when I saw that car crash, because me when it comes to athletes, muaga I have a stick up my ass if it comes to athletes. I don't understand why they do some of the things they do. I don't understand why as an athlete why you have a supercar and your body is your investment.
Yeah.
So hata niko naonaga Aubameyang na those cars and I'd just be like, why?
Investment.
Like, why are you risking your livelihood? So Errol Spence alicrashigi. I think it was a Ferrari or something, something. And he recovered and went back to boxing. He's still, I think it's 28-0. Umse mwingine I think is 39-0 ama Terence Crawford.
Yeah. Okay.
Yeah, wase wako na nini? Terence Crawford. Acha nione. He's whatever, he's 39 and oh, because he's 35 years old, eh? Terence Crawford pia, I don't know who he's been fighting all along, because like if you're 35 years old and wewe si hata mjui, yeah.
You're almost retiring.
Total fights ni 39, total wins 39, wins by KO ni 30. Yeah, wins by KO it's 30.
Yeah.
That's yeah, that's
30 knockouts. That is prime Tyson.
interesting. But Tyson hakufika 39. 39 ni hard buda. Hiyo ni, yeah, 39. Oh, that's hard. To reach your level you have to wacha tucheki Errol Spence. Errol Spence nataka kuona record yake. 28 fights, 28 wins, 22 by knockout. So I'm starting to feel like Errol Spence might win this fight. Because this other guy is 39-0, Errol Spence is 28. I feel like everyone is writing him off. And mi mse amesurvive ka crash ka ile ni mtu naogopa tu. Ile ni ka crash ingine mi hata kutoka kwa hao ingekuwa ngumu. Kwa hii magari mi sitaki hata magari. Nataka tu kutembea. Aya, tukitoka hapo tubonge juu ya Miguna. Miguna inasemekana aliapply ama ye mwenyewe ndiye alisema aliapply kuwa the next DPP. So does he have a chance, a snow chance in hell?
No. Because okay. Job ya DPP si ni hizo ma investigation and stuff. Eh?
Yeah.
And I think test moja kwa DPP ni can you keep things to yourself?
I feel kama Miguna anaweza keep things to himself.
Ah, you guy. I don't think tunaweza. Okay, Miguna being an DPP, means kuna raya zinaweza ishi parliament for the rest of their lives ama for the rest of their term yao iishe. 'Cause si nasikianga wakiwa pale they have veto powers, you can't arrest them wakiwa huko ndani.
Yeah, oh, okay.
Yeah.
Yeah.
Kuna raya Yeah.
Okay, parliament. Oh, sikuwa najua.
Yeah. Nasikia hata aki exchange mablow. I don't know. When I did my high school history, niko na feel wakiwa pale they have the certain immunity. That is why unaonanga misconduct pale kwa August House. You guy nani can't give you a chance ati uingie pale and then kuko na radar ya mismanagement ya manini ama umecause sijui clashes wapi in your hometown, alafu akuallow walk out of parliament urudi nyumbani. Miguna Miguna ni rasa jo. Nikisema ni rasa ni msee daring. And then there's someone mwenye system imemhurt.
Yeah.
Yeah. So you try and prove a point. Kuna wale watu wawili siwezi trust, yeye na Sonko.
Yeah, Sonko pia siwezi. Sonko can't keep a secret.
You guy, they can't keep a secret. And then maybe some crimes, eh? Ukisikia msee amefanya hivi, you want investigation to go further for you to fry bigger fish, because you can't have that position, eh?
Yeah.
Na unafunga tu turaya hata tu cases zenye umewekwa hapo because of high profile.
Yeah, okay. Wacha tu.
So I think he would be best fit kwa hizi matribunal.
Yeah, 'cause yeah, he talks too much.
He talks too much.
Alafu yeah, 'cause but nini vile niliona hiyo tweet yake, I actually wished him luck.
Yeah.
'Cause pia amekuwa kilamba rasa, amekuwa akimwona Mr. President do this about the, oh, Mr. President, but sioni akipatiwa 'cause he can't be trusted, 'cause the minute atakosana na Ruto tu one day hivi nitakuwa, oh, this despot, oh, this thief, this what, atamuita all sorts of names.
Despot. Yeah.
So hii I think yeye kitu itawaka against yeye ni yeye na hiyo beef yake na Raila itawaka against yeye.
Yeah.
'Cause of course yeye na Ruto walikuwa mabesti back in siku za ODM, si ndio? So hiyo beste lazima kuwe na hiyo. Alafu Ruto alimwambia nikikuwa president utarudi, na akarudishwa. So he's had ame get hizo, but I think that's where the favors end.
Yeah.
I don't see the favors zikigo past hapo. So yeah, kukua DPP it would be good. Najua me, I don't want him as the DPP because I actually feel like he'd fight corruption. Yeah. So the only thing is, can he be political enough ile akae chini na Ruto na wasikizane, gentleman's agreement, my cases will never come up. Najua mimi hizi mabilioni zilitoka kwa kuku. Repeat, bilioni zilitoka kwa kuku. Sema tena, bilioni zilitoka kwa kuku, bilioni zilitoka kwa kuku, mpaka azoee.
Nimetoka.
Then wakishatoka hapo sasa wakue say pesa yote wameiba before akuwe kwa cabinet, hiyo pia they can get away with it. But now let's stop new corruption, and that's still good enough. Just stopping new corruption. Ile wewe ukianza tu kuiba, yeah, una nini?
Not old. Because I think where we are as a country right now, why all this maandamano na nini, it's all corruption.
Yeah.
And This black wealth, I'll call it black wealth, controversial wealth. Unajipata most politicians, they don't even care what's happening in the country. They just want where it's safe. There are politicians who are safe kwa Azimio because Baba is protecting them through Uhuru and maybe, and no, wakishikana wote, that's a lot of money. Na pia there are guys wenye wako UDA ama Kenya Kwanza camp for also protection of things that ni zetu anyway, ni funds zetu wame mismanage, so wamejificha huko kwa cocoons.
Yeah.
We huwezi bonga ubaya huu msee 'cause unajua signature yake pia iko in your dirty money. Yeah. So I think wakaambiwa, "Okay guys, tunajua mko hivyo, kesi zenu za kitambo." I think anafaa kuwapea amnesty. I know what you guys did, but from now
No more corruption.
no more corruption. Na unaweza pata wasi wengine wanaweza tone kiasi, greed inaweza pungua.
Yeah. Yeah, kuna watu wanaweza greed maybe inaweza pungua.
Yes, we wouldn't need 50 CSs because these are all gifts.
Yeah.
Hizi ni posts zenye zimebrandiwa gifts, like thank you for what you did pale, thank you for what you did pale, because you cannot explain someone handing over one post to seven guys to be in that same post.
Yeah.
So
Alafu pia I think another reason pia Miguna hawezi survive ni I think his hatred for Raila would blind him.
yeah.
So anaweza amua kugo against, yeah, kugo against Rao.
No, it's emotional, yes.
I don't think that would work in his favor because Kenya kuna kuwaga na reason this dude is, unajua yeye huachwa afanye vitu anafanya. 'Cause unajua tu Kenya vile inakuwa. Kenya, I don't think me the last time niliona Kenya ikiwa united was 2022, 2002 when nani alikuwa anaingia.
Ubako for the first, the rainbow.
Yeah, the first time, yes. So kulikuwa na hiyo. So alafu nilicheki pia alikuwa na fight online na Babu, akiambia Babu vile ni madara sijui nini, unafaa kuwa prosecuted, what what what. Alafu Babu akamtolea zile za mtoi wako iko kwa porn industry. Ushaisikia hiyo ujinga?
Yeah.
Inakuwaga true. Najua sijai research.
I don't know. I don't know.
Yeah. 'Cause hii ni kuwa interesting jo, umeenda Pornhub alafu ati una Google Miguna jo. Yeah, buda, I hope hujaweka sound.
Z.
Lakini swingi hapo uangalie Miguna jo. Lakini
Wapi?
enda nini jo, enda inaitwa, make sure uko incognito jo, tusisikie story zingine zile hatutaki kusikia.
Yeah.
But cheki. Kusema nikumbusha jo, ni nini jo niliona kuzi wiki nilikuwa nimevisit hiyo site. Kuna kitu niliona interesting kasema nataka kumention hapa kwa podcast. Ndio nimesahau jo. Something I saw. Jo nikashindwa ni aje.
Oh, kale ka jamaa ule podcaster na sijui ni Adam 22.
Yeah, Adam 22.
Sijui aligift. I don't know kama ni clout ama nini. Lamborghini wife yake for doing her first year.
After kukanyagwa na ule msee. Oh, okay. Yeah, hiyo na nimeshindwa nayo jo. Okay. Lakini walami wanakuwa gone some other ish. Alafu talking of walami, ulicheki nini kwena go round ya kuna Mkenya fulani. I don't know. Wasa waliona hiyo kitu wanaweza tuambia jo. Kuna what this was happening. There was a festival happening in one of these countries. Eh? It's a nude festival. And there was this one Kenyan guy. Alikuwa anatembea around, alikuwa amechapa flag yetu. So alikuwa anatembea ndethe, so the only way to hide your nakedness ni unajipaka hizo rangi. Alafu sasa unatembea tu ukiwa ndethe. So kulikuwa na raya ya Kenya fulani ilikuwa inatembea kwa hizo streets. Hey, hey. Raya ilikuwa Tarzan. Unajua kwa nini? 'Cause that dude went swinging.
Siwezi.
Hey, anacheza je. Alafu I don't think ile country ni kama ati kuna joto kaa Kenya. 'Cause juko umechiangalia sehemu nyeti like lately.
Lately.
Ukienda kunyora unashindwa like uko wapi? Unajua nikipigwa picha saa hizi iko nini inaisha wewe? Amka. Elongate. Unaona zile za Ile za nani?
Elevate.
Ilikuwa nani? Ilikuwa mse Leto alikuwa anasema vile sijui Miguna alimwambia ni Viva, ilikuwa what? Kuna jina Miguna alitumia hapo. But yeah, the same thing jo, unaenda kushika jo sehemu nyeti jo. Jo, kuna time ndio nimeenda kuoga, nimevua nini jo, nisha hii, alafu nangoja maji ikuje jo, naangalia chini niko like, hey, niko na watoto kwa hii dunia kweli? Ulifika aje huko? Unajua ni? So kuna hii raya moja ya Kenya, I don't know which country it was. Msanii za tuambia. Tuambieni ni country gani?
Ulikuwa umesema Finland.
Kuna country, yeah, I think ilikuwa Finland ama ilikuwa one of those countries. So mi kile ili happen, hii ilikuwa kwa high school group yangu, people just post. But mi phone yangu haikuwagi just my phone. Kuna time mtoi wangu agana anashika phone yangu.
It's a family phone.
So waga lazima nibaki nimetoa kitu yote that I think that can be seen na mtoi. So I ended up deleting that photo. But siwezi kudanganya ile raya jo, hii buda. Hii kuna wase wako blessed hapa nje. Dude, hey, some dude was just walking there like, alafu jo saa shida mimi nilianza kupicture ningekuwa niko Finland, alafu dem tumeona hii raya tuko like, oh, he's Kenyan.
You get.
Oh, you're Kenyan too. Unajua uzuri wa nini ni nini? Uzuri wa Walami hawajuagi difference zetu. Unajua naweza sema nini? No, I'm Somali. Alafu does that mean that Somali don't pack heat? I'm like, they pack the real heat. Like,
They fuck the really.
but apart from pack the real heat, I'm like, it's against my religion.
Yeah.
So sasa tuambie jo, kama msee aliona hiyo photo hiyo raya, tuambie ilikuwa wapi? Yeah, but raya ilikuwa inatembea tu ikiwa ndethe. Siwezi taka festival kaa hiyo. Number one, not even about nini ama nini, but na feel ni kaa ni too much pressure. Alafu unaweza kuwa unasikia nje, maybe hiyo siku ipate uko na malaria. Kusa sijuagi ile time, unajua sijaipata malaria at this nini, nataka kujua hii time mtu anasikiaga baridi. Pia nini ushiringi inakuwa ndogo juu ya baridi ama inasteigi.
But it, eh, I mean, I stay sick.
Yeah, 'cause unajua mostly mimi nikipata malaria nilikuwaga mtoi.
Huh?
Ina stay Tarzan, stay swinging. Yeah.
I would okay. I would think so. I would think so. 'Cause hata kitu funny funny mi ogopa na hizo sana US, hizi side za states, ni ngumu uone, those kuna yenye cycle naked, kuna yenye huwaga na that much akiwa naked, it's okay.
Yeah.
Kuna yenye huenda kwa beach akiwa naked.
Yeah.
Yeah. As in, unaweza tu pale umeenda maybe Copenhagen.
Yeah.
Copenhagen nasikianga na Norway, nasikianga ni one of the happiest countries in the world. Na wasee tu just walking happily. Wewe umeenda pale umechill, alafu majamaa tu wakaa alafu umekaa chini, jamaa na kuongelesha,
Yeah. 'Cause no, sinika ile story nilikuwa nabonga, no, kama ukibonga na ule msee anaitwa Eve.
genitalia just facing you.
Msee tulikuwa na yeye earlier this week tukibonga juu ya website, tukibonga juu ya vile tutakuwa kwa keja afra ya fulani itembe ikiwa naked.
Oh yeah.
Ni hiyo hata uniambie nini, may think it's just someone who's either ni G na kama si G ni B.
Raya za ocha zime, I think kuna raya za ocha zimezoea.
Yes, yes. Mi niko zile za
Kuna raya as in wow, maybe hizo na nilikushow hizo ma stories za Tufu Mpararo. Raya zilikuwa zisha, yeah.
Na understand hata nilikuwa naziona ocha. Ilikuwa ni nini hicho. So kuna hiyo.
Then maybe high school.
So kuna nini? Kanstu Vagesen anasema ilikuwa ni organize and mobilize. Aluta continua. Alafu Alfonso Gross anasema huyo raia to represent people. Ilikuwa country gani buda? Nataka kujua hiyo competition ilikuwa country gani. Mimi na nimesema nicheck hiyo photo, I cannot have such photos kwa nini yangu. Muzi delete immediately. Najua like sitakagi kitu kama hiyo. Alafu ni safi na nini vile anasema elongate. Lazima uambie tu elongate. Jo, saizi ni nini za kukatia? Saizi unaona vile tumevaa mahoodies hivi. Sehemu nyeti jo ni za kuchomea CV jo. Sehemu nyeti jo saizi jo haina shughuli jo. Time haiko job yote ina shrink yani mpaka unashindwa hii sasa.
So kuna nini hiyo? Okay, wacha nisalimia tu kadhaa. The 2000 na Lexi Shishi, wote wawili wako masaizi Australia. Saizi Australia ni asubuhi, si ndio?
Sahii ni saa 8.
Yeah. Saa 8. So Australia saa hizi
Umetuacha na how many hours?
ni 7 hours kawa ni Sydney. So I think saizi ni kaa saa 3 Sydney. So wanatusikiza asubuhi jo. Yeah, na saizi si ndio tunaanza kufikiria juu kwenda ku
Sahii ni rude awakening kwao jo. Nobonga ah.
Yeah. Nani huu anaitwa the 2000 hata need kuteta. Yeye unajua ameanguka time ya kuelongate. Unajua 'cause unajua ukiamkaga asubuhi jo.
Yeah. You rise up to the occasion.
To Anthony Mwaura. Yeah, Anthony Mwaura unajua tujengaga tu. Ni yeye waga ni msee wa mtama. Yo kamwaga kama mtama jo, which is good jo. Anthony Mwaura, asante sana for the super chat.
Thank you, thank you.
The 2000 anasema ni 8:31 am.
Ah, okay.
Place yuko. I think iko 6.5 hours ahead.
Yali atendio nini ya Njugush?
Ati?
Kuna nyama ameatendio nini ya Njugush?
Yeah, so kwa Australia tuambieni kama uliattend hiyo event ya Njugush ilikuwaje.
Tuambieni.
Yeah. So kuna hiyo. Tukitoka hapo, oh, kuna nini? Hii comment niliona hapa ya Winnie Safi jo, mpaka Winnie Safi, pole kwa best yako jo. So oh, wasa wanasema wanataka Austin Muigai. Austin Muigai nilimcheki kwa podcast ya Kisiangani, so I felt like calling him immediately. Unajua, itaka wacha at least akae kae kidogo.
A breathe, breathe. Eh?
I think we think of August kuleta Austin, si ndio? In August, yeah.
Yeah.
So nitamtafuta. But Winnie Safi alikuwa like, Errol Spence? Wow, I didn't know he's that known. I used to see him in Texas. He was dating a friend of mine. Best yako ali drop the bag. Best yako ataachaje? Kwani hakuwa anajua hizi ngumi zitaleta hii pesa yote?
Hey.
Errol Spence yuko worth how much saa hizi? Because saizi asha nini? Asha move on. Unajua, kuna his two daughters and I think he's moved on. Acha nicheki net worth ya Errol Spence. Yo, best ya nani ali? Yeah, net worth ni 7 million.
Eish.
7 million kiconvert to Kenyan shillings saizi ni like 0.98 billion.
Billion.
Yeah, best yako jo aliangusha. Best yako.
Sahi beshte yake ana punch wall sahi.
Yeah. Best yako anashindwa jo.
Eh?
Yeah. So tuambie wali nini, waliachana kwa nini tena jo? Best yake jo. Oh, machiki Winnie Safi anasema shaishiaga nude beach before. I thought I was ready for the experience and this. Mi siwezi enda nude beach. Ah, zi, wacha ikae.
Ndio mimi.
Anasema naweza kuwa na have a bad day. Kumbe niko na malaria na sijui jo. Mi shida yangu aga tu ni hiyo. I want to be fully represented. Unajua nini unatakaga vitu mbili?
Alafu mchanga kwa haga jo.
Yeah?
Eh.
Unatakaga vitu mbili. Kusikuwe na baridi shrink kabisa. Na pia usikuwe umesteady kabisa. Kusikuwa umesteady kabisa, raia zitajua,
That's the best you can do, eh?
that's the best you can do. Yeah, hiyo kitu ni fupi. Unajua vile raia hukosea heshima. Ziko, hiyo kitu ni fupi bwana.
Oh, so pia ushaiona ile part unaweza cheza safe ni in between.
Yeah. Hapo in between. Akuoni kaa kameanza, kanini nikagoroki, lakini akajagoroka kabisa.
Kameanza koko, eh?
Kameanza kugoroka lakini yeah, cause yeah.
Oh, ni swingable.
Cause hautaki pia ikuwe imeonyesha like full potential.
Yeah.
Unataka at least uache some room for
So, yeah. Improvement.
room for improvement. Cause watu wanaweza kujaja hapa nje.
Yeah.
Raia huongea mbaya. Alafu nakumbuka ile nini, kuna back in the days tulibongaga juu hiyo story na Zack. Ni vile hii ngoma ilitokeaga, hii ngoma ya kuna hii ngoma moja nilikuwa napendaga sana. I don't think your ass knows it, but kulikuwa na ngoma ya Dully Sykes na Harmonize. So that song ilikuwa gana pali inaenda kwa yangu sio mbilikimo.
No.
Na, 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 ni, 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 no. Na, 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 ni, ni, no. Yangu sio mbilikimo. Yeah?
Eh, naijua.
Yeah, jo hutaki uko kwa nude beach.
Ogo magilie wino.
Yeah.
Eh.
Yeah, uko kwa nude beach. Alafu hata uko nude beach Finland. Furahi kuwa unapita na raia. Alafu, mbilikimo ni aje? Uko like, unaje? Yangu sio mbilikimo. Yeah. So hiyo inaweza kuwa ni nini sana. So siwezi enda nude beach mimi.
Yeah, let me just keep it. Hata nijitete na I'm a family man. But nikikuwa na pack hit, unakumbuka ulikuwa na unakumbuka ile Sons of Anarchy moja? Kuna hii Sons of Anarchy moja ile walishoot. Alafu kulikuwa na hii time walienda kwa kipon set fulani. Unakumbuka?
Sons of Anarchy nilikuwa na watch nikipata ukiwatch.
Yeah. Huko then you need to just look for the whole collection. Ama lipa Hulu mwezi moja, you guys. Uko na nini? Kuna ka smart TV, lipa Hulu mwezi moja ama uchukue trial ya Hulu, lakini shida ni ukichukua trial hautaweza na iko nini bado hautaweza kuienda nini, so unani kulipa one month, eh? Ubaki umewatch. But hey, kuna this one dude. Hiyo dude itangwa nani? Yenye itangwa Lex Steele ama Lex.
Oh, Lex.
Yeah.
Lex Steele.
Ushaonaga jo Lex? Ushaona
You guy, you jamaa kuflex you guy.
yeah.
Hey.
Unaona ile kitu unauza na back?
Hey.
Ni mguu, yani ni mkono ya mtoto ama ni mguu ya mtoto?
Hey. Eh.
Yeah. You guy, mi ningekuwa hivyo, ningekuwa nishajichizisha siku moja tao.
Hawa ni mkono ya watu you guy.
Yeah. Nishatoa za ovyo kidogo. Nitajivua uchi. Ni make sure take, make sure umeiona alafu nirudishe.
Hey, stay still.
Yeah. Hapo je nenda system. Hapo je nenda kujichizisha wapi? Place kuna utu tu celebrities. So je utu tu, to socialites and what. Nikijua ile event wameenda, nenda tu pale, check, yeah, nimechill tu niko. Alafu for a split second nakavua tu hivi, alafu wanaicheki, alafu anarudisha, niko like, oh, what happened?
Hey, what up?
What happened? Lex, ni Lex Steele ama vitu hivyo, eh?
Lex Steele, you got. Yeah.
Kuna that dude, mi kuna dudes mbili waga nimeogopa. Kuna Lex Steele, kuna dude inaitwa Rico Strong.
Hey, Rico jo.
Hii.
Alafu Rico pia ni aka pia disrespectful. You guy, ushaiwatch nopo unaanza kucheka.
Yeah.
Au nani? Hapana. Kuna raha ingine pia. Kuna raha ingine. Sijui inaitwaje. Sijui ni Wesley. Ni Wesley.
Sikia vile mafala upenda kujichocha ati shari karibu ati ka Lex aliwashtua nyinyi sio Afrika. Kwenda huko. Kwenda huko, eh.
Sijui ni Wesley.
Ka Lex iko huko na iko kwa industry. Ila ina job vile kupata job hiyo industry waga hard.
Kuna raha sijui inaitwa Wesley Pipes.
Yeah, kuna Wesley Pipes. Sile Wesley Pipes waga, where's my thing?
Wesley Pipes, eh?
Where's my thing?
What's my thing?
Yeah, na kwa mtu where's my thing? So kuna Wesley Pipes, alafu kuna this British dude. Unajua the British dude? Kuna British dude fulani waga na ngozi nne fulani.
Uh-huh.
Sija Brito atokagi ngozi nne.
Ameelongate pia.
Lakini inakuwaga ina pack hit. Yeah. So kuna hiyo, alafu kuna ira ya moja hata sijuagi jina yake. Ira ilikuwa kwa nini nopo fulani ya Snoop aliproduce. Uliwatch nopo? Kuna raha fulani, yeah, aliproduce nopo fulani.
Snoop aliproduce Nopo.
So kuna ninja fulani yake ya mkagi. So waga inaingizwa kaa kisnake.
Oh. Ah.
Waga hiyo like mimi najua zile akina nani na waheshimu kuznaonaga ira ya inadu kila kitu ile inaduiki. Kama ni kusimama iko mlingoti, imepiga salute, alafu iko nini? Yeah.
Lakini ile raya mi feel represented anaitwa Natana.
Yeah.
Natana is an average size dude.
Oh, Nathan namjua kweli. 'Cause pia kuna huyu msee mwingine anaitwa Snoop. Unajua ka light skin wangu anaitwa Snoop.
Ka light skin fulani. You guys Snoop.
Ah, Snoop, yeah. Akiingia kwa room tuko, ah, Snoop amemaliza.
Ai, niaje? Ah, Julia. Yeah. You guys anapata mashauto.
Just Snoop tuko like, yeah.
Hey!
Umemalizana na yeye Snoop? Ah, pia mimi hapo sioni kama yeah. Pata na stretch. Hapo hakuna shida hapo bwana.
Let me dog that.
Yeah. Ah, Snoop si shida. But kuna that dude sijui jina yake nani. But kuna kuwaga na raha fulani hapo ya Brito. Hiyo iko na ngozi nyingine jo. Alafu nani tena unishtua? Kuna unajua kifala kwa kinaitwa Brian Pampa. So kuna fala inaitwa Brian Pampa. Shida yake ni kijinga. So unajua ti ase wanopo, unajua upataga part time jobs, eh? Outside the industry kuna walami, mostly ni walami, huwalipa wakama waondoe mawaifu zao.
So apparently dude inaitwa Brian Pampa ilikuwa inaondoa madem, na wakiendaga huko I would go through the same procedure because mostly I think hizi nini, correct me if I'm wrong, but ase upataga hizi vitu wakiwa LA ndio most of these things huactiwa. So LA kuna kuwaga na very strict health nini, kama unataka ku act as an adult actor, kuna kuwaga na hizo.
Procedures, eh?
So Brian Pampa alibaki amemess up, alafu akashika kivenereal disease fulani, so ikamletea shida. I think career ikabaki imeenda hivyo. So this Brian Pampa dude ilikuwa ni kiweida. So yeye si mse wa elongate, lakini jo dude, hiyo kitu si ni nono. Ni ile pia unaambia dem tu nisa kuwa mbilikimo, lakini huyu mbilikimo ni mnono. Mbilikimo iko obese. But si ati ni mbilikimo, ni normal size, but sasa ni raha nini.
Yeah.
So kuna hii nini, alafu kuna Winnie Safi anasema ati hakunaga kitu poa ka hiyo kitu ni bigi. I think si utaka tu for ego, si ndio?
Ni ego tu.
Yeah, hiyo ni ego tu, ile tu like nilivua tu nguo akashika suruali akatoka mbio. Unajua hiyo?
Eh.
Kuna a certain level of cause ingine inakuwaga disrespectful. Ile leo anakuonaga tu I can handle you.
Yeah.
Hata I need kuambiwa kitu like I can handle you. Hapo nachiki ile ifala inaitwa Sharik. Unajua yule fala
Oh, naicheki ile.
ati jite mchina kwenda huko jo. Kwenda huko. Lex Steel ni Lex Steel. Kuna reason why Lex Steel aliapia kwa nini? Aliapia kwa hiyo show iko inaitwa nini? Aliapia kwa Sons of Anarchy. Otherwise angeapia kwa Sons of Anarchy. But Lex Steel bana is packing heat bana. Pale pale si mchezo.
Na pia kuna tu slim body girl tu swallow hate you guy.
Yeah.
Anashangaa, ai, hiyo imeguza roho ba.
Kuna ka light skin fulani kalikuwa kananibamba. Ulikuwa unakajuaga? Melrose, yeah.
Melrose Foxy. Eh.
Fox, kalikuwa Melrose Fox, yeah.
Oh.
Triple X. Yeah.
Nisiharibu kitu poa.
Siharibu. Yeah, vile ndio walikuwa wanakuambia hivyo.
Nani ndovu ndio alishinda hivyo.
Kulikuwa na hiyo. Alafu kuna kingine.
Na pia Skin, hata Skin Diamond.
Skin Diamond nakumbuka. I think namkumbuka Skin Diamond, kumbuka.
Yes, Skin Diamond alikuwa na humble Rico.
Yeah.
As in Rico alikuwa kwa scene na Rico na blush.
Oh. Oh, okay. Kuna swala nini? Alafu sasa hiyo Rico alinishtuaga. Rico aliapia kwa podcast fulani. Kwa sema so hiyo ilipagwa 5000 for hizo private sessions. Na kwaga saa ninja imemuita kuja uoniondele wife. Sasa shida ni sijui ni mswanopo. So akishaondoa wife ata do the same thing I do. Ata jichapa amwagie wife. Ugana anasemaga yo toka kwa room jo. Pata kamlami jo kameanza kuzilamba mbele yake. Hiyo anacheza ni. Hiyo nafikiri kwa nini tunatumia Sheng kudiscuss hii story jo.
Nani, as in sasa jamaa.
Yeah. Si boy amekuja pale yuko like sasa wewe ushamaliza, let me have some protein jo. Alafu anaanza tu na mayonnaise jo. Iko nene. Okay, wacha tutoke hapo jo. Wacha Anthony Mwaura, vile tulisema jo, Anthony Mwaura asante sana kwa kutumwagia mtama.
Yeah.
Thank you for the super chat. Alafu pia Deno. Alafu tucheki anasema search nani nani ya Asian unapaka alafu unapak. Unasikia hizo jo? Watu ati kuna nini kanaitwa Grace kak. Hii ni story hiyo. Alafu aja tukaa sisi tukisha settle hivi, mimi si need kupaka kitu yote. Niko like huyu ndio mchezaji yuko ni Messi si Cristiano Ronaldo lakini yeah.
Ah, mi
Kama ni zi ni Messi si Zlatan.
Tunamwamini.
Yeah, 'cause Messi yuko skilled jo. Alafu wasoko wanatuuliza mnachekeaje hii the Dele Alli confession. So history ya Dele Alli ulionaje?
Well, for Amani, yani, to come out kwa in our lifetime, tuseme it's hard, eh? It's hard. Na me, I'm glad he came out. Na sio na kusema ati alikame out, si kusema ati ni raya ati mwanachama, hapana.
Yeah.
Alikuwa anasema he's been through sexual abuse Kwanza kusema about sexual abuse when you're a man, so ni kitu yenye itakutaint, itakufanya uviewike in some other way.
Yeah.
Ni kitu itastick na wewe. You'll be prone to ridicule from other guys, because kama if you've been defiled as a minor, so you know how men wanaga nini, those wanaga that compassion.
Compassion.
Watakutukana nayo. Hata angeulizwa like, ukijua hivyo kwa nini ulijoin Tottenham? That's why you are playing like a, you know.
Yeah.
So for him, I think alished light for what happened kwa hizi households. No one is, ukiwa mdogo, anything
Yeah, it can happen. Eh?
can happen bana.
Because it's not your fault.
Niko na kushow kuna mboch tulikuanga na yeye, na every time akiniosha alikuwa anacheza na
Yeah, you guys.
you guy, na
Sifanya nilete handkerchief hapa tuanze kukuninija.
ilikuwa inanikatia mbaya. So yeah, so for her, yeye alikuwa anaona ni kama inambamba, but guy used to hate it. Yeah. So for him, and actually trying to vile ilimuaffect akaingia crime. Alikuwa anatumika pia kwa crime kiasi. He took up smoking and stuff.
Tena akakuwa adopted. I think alikuwa, 'cause nakumbuka vile alibonga juu ya adoption na nikakumbuka I think a few years back kuna time alikuwa ameleta na juu na huyo like his birth mother.
Yeah.
Walikuwa wameleta na juu na birth mother wake. So yeah, alafu wasejo to avoid hizi macomments chafu chafu, mtafanya nini? YouTube watanyita rada tunabonga juu ya nini, so that's why nazi hide zote. So sawa, tumeshatoka kwa hiyo story ya nopo, tuache kumake hizo ma nopo jokes, eh? Unajua YouTube tayari wako na kijiti kwa rasa juu yetu jo, msiongeze size ya hiyo kijiti, si ndio? So that's why tuna hide hizo ma comments zote, so tulenge hizo maemoji na tulenge hizo inaitwa ni wordplay ya nopo, tulenge hizo. So tukigo back to Dele Alli, of course vile alisema hii ni kitu ilimhappen akiwa mtoi, eh?
Yeah.
Alafu huwezi trust mtoi wako na mtu yoyote. Usha notice hiyo design?
Yeah.
Like susahauigio hiyo kitu, alafu tunafikirigia ati ni madem peke yake wako vulnerable. Hata maboi wadogo wako vulnerable.
Hata maboy wadogo.
Like kuna mamsee hapa nje wa mtu tu sick kabisa, linaonaga mtoi zinaona hiyo innocence, alafu nacheki anza baki ametake advantage ya hiyo innocence. So lazima ukuwe rada na hizi vitu, just 'cause ukiziwatch saa hizi unaona zina happen majuu, usiassume hazi happen hapa Kenya.
Yeah.
'Cause I think even on Friday hapa Kenya kuna ule madha, ulisikia masai za Nandi, madha alidedisha fala, alikuwa sijui ameishia wapi, akakuja kejani akapata fala fulani ki nini, mtoi wake wa 3 years old, waja alirukia tu na akaidedisha.
Oh, yeah. Yeah, nakam nini. 'Cause Kenya kwanza tumekuwa on that defiling, I don't know.
So
Hizo cases zimekuwa mob. So well, it's good, as I'm saying, at least now you'll understand where people are coming from. Ukiona maybe msee ako down and kuna vitu ana battle.
Yeah, ushaona battle ma demons zingine hapa nje, demons zingine serious sana.
Yeah. Yeah.
So yeah, kuna nini, so hiyo story ya Dele Alli ni story sad sana, unajua kusikia msee aligo through hiyo, 'cause that one never leaves you, unajua. Alafu eventually I think especially time unakam ku understand what's happening, 'cause nafikiri ni kama mtoi, ukiwa mtoi haujui nini ilikuwa imehappen, but ukishakuwa mbigi sasa ndio utaanza kuelewa nini inafanyika, si ndio? Hapo sasa inakuwa even more tricky kudeal nayo. So yeah, kuhope unajua time kaa hiyo ni the one time ile nimeonea Dele Alli huruma, 'cause unajua Dele Alli mimi nilikuwa namwangalia kaka nini, a Tottenham player, and I didn't like him because any player wa Tottenham.
And he was very good.
He scored one of the best goals ever against, yes, nakumbuka vile aliturn.
Christopher. Alitan.
Alafu somehow Mourinho came and just made him a very bad player. Ama alianza kustruggle under Pochettino z ama
I think no, yeah, under Poch he was good.
sindio?
Under Poch he was good. Because even Poch, yeah, before even the interview, vile aliingia his first week, alisema he would try and reach out to Dele Alli, whatever he's going through. I wish I can help him. Mi nilikuwa like, I hope you're not trying to sign him. Because so, but I didn't. And then yesterday niona cheki that interview came out.
So sijamaliza hiyo interview, nakumbuka nilianza tu kunini hivi.
Hata mi nilicheki some snippets for, but I couldn't go on with it.
Yeah, 'cause mi nimekuwa tu na hiyo nini vile ni vile Musa amenirudisha back to planet Earth, but mi nimekuwa tu nikitest sound, mi sijakuwa hata niki whatever.
Oh.
So I've been like, of course hii nini ilini display sana hii time hizi mapainting kufanyika ili display sana, but apart from hiyo time nimekuwa tu ni kutest au jeta sija test ngoma mob, nimekuwa tu like my usual Jay-Z gangster ish, Jay-Z a week ago.
Yeah.
So imekuwa ni hizo. So ni time yetu ya kuishia place inaitwa Kajitombe, si ndio? So asanteni sana kwa kutu keep company. Mi lazima jo niamke jo in a few hours, unajua hivyo naamka asubuhi.
Yeah.
Mtoi
You have 3 hours. Eh?
wangu iko na ni sports day kwao, alafu apparently kana compete. So since kana compete lazima niende ni watch. Alafu nasikia hiyo pumbavu ati watoi lazima kuwe chuo by 7 cause watoi wana race at 8, watoi wadogo. So sina jo, hakuna time ya kulala jo, but asanteni sana for your company, asanteni sana for them super chats, asanteni sana kwa kucomment.
Yeah.
Vile sushinda tukisema tell a friend to tell a friend, sikuwe mtu anaenjoy iko nini na waambie marafiki. Ukiambia marafiki inatusaidia, tunajua tunatry kuona kama tunaweza fikisha 100,000 subscribers by the end of the year.
Yes. Yeah. Yeah.
Hiyo inaweza baki imetu, unajua, baki imetu nice sana, but yeah, apart from that jo, yeah, sioni nini, naona tumeenjoy.
Yeah. Tumeenjoy.
Yeah, imekuwa ni session moja true sana.
Tumeenjoy. Yeah.
Yeah, so kama kawaida,
Thank you for your company as always.
yeah, tell a friend to tell a friend, sindio?
Yes. Yes. Yes.
Tukimalizia ni ilikuwa ni 55.
Episode 155.
Yeah, tukisema iko nini.
Iko Nini.